Exposing pictures za wanawake, photos and videos.
Ngoja, mi niko na swali, ni kama mi nimepata chai tofauti. Ati nani, sijui kulikuwa na live fulani Nancy alikuwa amechill tu, alafu Captain Samir akapitia na huko, alafu eti Anaventa akakuja akatrigger Samir kuanika Nancy. Ni ukweli? Umesikia hizo?
Wacha nikwambie, it does not matter whatever the situation.
It doesn't matter. Does that guy...
I man a total like treat him like the fool that he is.
Imagine unaona anatalisha wanawake alafu wanawake wamejaa kwa box.
Ai,
Do you know the other time we had called him out of his behavior, hiyo kuanika mtu.
yeah.
Unajua hiyo kitu ina affect mental health ya mtu, to be honest, especially this lady who is not even on TikTok.
But somebody can take mtu anaweza kuchukua maisha yake.
You know?
A lot of women hapa US wamejitoa uhai kwa sababu ya hizo vitu.
Exactly. And do you know the huyu dem akwangi TikTok, she's not used to this other side of TikTok, especially this toxicity part, being exposed and all that. She's not used to that. Sasa huyu dem akuja ajione uchi yake iko hapo, how do you think like it's going to affect his mental health? Yeah?
He's really down. Nimemuongelesha by the way.
She's going through a mental turmoil at the moment, mentally disturbed, the fact that everything is out there.
Like it's sick.
Even the other time when Samir wanted to play a video of her wakinyonga na Samir, the lady was begging Samir kwa simu, anamwambia sasa nimekufanyia nini unataka kuniandika? Samir alikuwa zile za I want you, yani alikuwa na you know.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Lakini di mbona hujakuwa interested hata hujaguzia hii story by the way?
Siko interested
Ndio najua
No, she was on service.
in
ungeshughulika kweli kweli.
but Roch, hii ni ujinga.
Sasa ako na full time job.
Hii ni ujinga.
Ako na full time job. Ako na full time job for the weekend.
Yeah. Baada mimi jana ndio nilikuwa sasa niko off jana ndio nikakuja nikapata ati watu 10,000 sijui wana watch nini, nilikuwa nimesikia huko ati wanazumiwa. Nikasema what is being zoomed? Ati oh, watu walikuwa wameenda kwa waganga ati sijui kutafuta nyota sijui ni guys, honestly hata hizi nyota mnatafuta ni nyota za nini? Okay, let's give an example. Ati walikuwa wanasema wameenda kuchukua nyota ya Cindy. Guys, nyota ya Cindy ni gani?
Yeah,
Mhm.
No, okay, ni views zenye zinaleta nini? Let's now be factual.
Hiyo nyota labda King Master ndio nyota.
Tunajua Jennifer na Cindy wamekuwaga na ma issues. Hawajakuwa wakielewana juu ya King Master.
Nani hajakuwa akielewana juu ya King Master?
Jennifer na Cindy hawako wanaelewana. Walikuwa wamekosana hadi walicharazana. There was a time where they were not in terms. Up to now they're not even in terms.
But do you know these people who wanacharazana for content? Are you aware?
Yes, they are.
Mm-hmm.
I think wao wanapanga.
Yeah, so
Wanacharazananga for content kama ujui.
Yeah, I think wao wanapanga wanasema twende tutukanane ndo tuone wewe utakuwa favored, utapata gift zako uniganyie. Juu kuna wale watu wako wanakupenda tu, unaona? But tukiangalia chini ya maji, no, they are good friends.
but D, can we agree? Okay, do you think that there are dark forces behind this? Okay, are these people going for this thing? Is it true? What do you think? Are they wanaendea hizi vitu ama waendei?
Let me tell you what happens. People don't understand how witchcraft works.
Yes.
The idea of witchcraft, nyi wenyewe mnaelewa. Everything in the world is about energy.
Yes.
What witch waganga wanafanyanga, anakuambia that there is hope for tomorrow. Mganga anakufanya una believe in yourself. Everything is about energy.
Yeah.
That's why ukienda huko wanaanza kukuambia vile ndugu yako akupendi, anko yako akupendi, akutaki because wanaona wewe you are doing better than them.
Yes.
Beetroot, nitakuambia uchawi ya Uganda. Unasikia vizuri sana ndio uelewe kama ujui. Sasa those wagangas will tell you to believe in yourself because a lot of people here don't believe in themselves.
Yes.
It's just like religion.
Mm-hmm.
Just like religion. Mtu anakuambia believe in heaven na kuna vitanda za gold.
Zenye mtalalia mkisha
So it's all about you being led into that faith thing.
Exactly. People are telling you there is life after death.
You're being led into faith.
I'm asking you, Very Black, is there anyone that has ever died?
Yeah, absolutely. Yeah, that's it.
Kuna mtu mwenye amewahi kufa kwenu akakuja akakwambia story?
Yeah, that's it.
Ati nilienda nikapata.
Nothing like heaven and hell.
Have you ever seen it?
There's nothing like heaven and hell.
Have you seen it?
Nothing like heaven and hell. That's the truth.
Exactly. It's all I said. They all use your mind. It's a psychological thing that there is a promise for better things.
Absolutely.
There's a promise for something better. Unaelewa? So they will sell for you.
Yeah, absolutely.
Watauza hiyo injili. That's just how religion also works. It's the religion is that's why it's called the opium of the masses, because you are fed.
And people are buying this bullshit.
You are fed a lot of things.
And people are buying this bullshit.
Yes, and then you buy into it.
That's the truth.
And then guess what these things do? They first of all, there is belief, then there is fear, and then there is reward.
Yes. Exactly.
Umeelewa?
Absolutely.
Unamekiwa una believe kitu, alafu the fear comes in the point where you are told if you don't do this, this will happen. Just like in religion, you are told if you are not a good person, you'll go to hell.
Absolutely.
You understand?
Truth.
That's the same way mganga atakuja akuambie if you don't do this, if you use this and this, this is going to protect you.
Truth meter.
And it's all about the mind.
Absolutely.
People play with your minds. That's how people, even that's how hypnosis works. Very Black, you know hypnosis.
Absolutely. Exactly.
Exactly.
Absolutely. 100%.
That is it.
Absolutely. So, you're technically being brainwashed, and they gain, there's always a gain to it on the other side.
It's called, yes, it's brainwashing.
Absolutely. That's 100%. Let me show you something. Huh? I'll show you something, guys. Huh? Okay. And just, it's unfortunate, but this is one of the things that I keep taking up, and yeah, let me just send it so that at least you understand the reason as to why I've got a lot of issues on matters religion. Let me save this. Then I need to send to this. Roach, hapana, hapana. Let me just show you.
Okay.
Na niko na tangazo, wenye wanakuja, wenye ni wageni, mjue mi ni moderator hapa. In
Correct. Now,
Unaonyesha kwa video.
case you didn't
Roach, niweke big say. Now this will be, it's something, huh?
Haya.
Sawa sawa.
In case you didn't know, mi ni mod hapa, so utakuja hapa na akili.
And I need that. Okay, sawa sawa.
This is a discussion that requires akili.
So
Kama umekuja hapa na udwanzi, mimi ni moderator na niko na power zote.
it's a conversation that needs serious IQs, not chickens IQs.
Kama kuna akili ya samaki, akili ya omena, jipange.
Okay, now this is what I'm talking about.
Ehe.
Yeah.
Okay, so there's a pastor right there, right?
Mm-hmm.
There's a reflection kwangu. So there's a pastor.
Yeah, why mbona uko na reflection?
Reflection, that's the problem. Kuna reflection. Uko na reflection.
Oh, okay, just a minute.
Sijui unaweza kuifanya aje ama uweke unini utan nini?
No,
Utan camera.
let me work it out. Let me work it out.
No, turn your back camera.
This is something that
Pendua kamera yako ikuwe back camera. Inye unatumia ama ni light, sijui. I don't know.
No, just a minute. I've got a better way of doing it.
Okay.
Send Rochi, if I drop, just up me again.
Mm-hmm.
But it's okay. No, now, meanwhile, please, those who are making noise on these streets, you need to understand. There are spaces where you can argue logically. Then there are those spaces where you can just talk like Gandawalas. If you're a Gandawala, focus. You need to get, spaces where you fit in. You cannot come engage intellectuals, huh, while you are just some kadwanzi out there. Come on, focus, guys. So let me go on. I know this is already right here.
Yeah.
Good. Then
Unatuma kwa hiyo phone yako ingine?
hata ya already iko hapo. So let's go green screen.
Okay.
I need to do a green screen. Ah,
Ala. Na vile umekaa TikTok hujui hizi vitu.
Nani bado hadi?
ya day.
No, I don't think you don't even have to put a green screen, Berry.
Unfortunately, day.
You can just turn your camera on, eh?
Yeah. Now we are there. We are there.
Oh, I thought it's a video.
Right there. Now, good.
Mm-hmm.
Now look at it, okay? It's a simple thing. There's a family. Then angalieni huyu nani?
We wacha ngoja kwanza. Huyu ni baba wa nyumba.
Okay, there's a husband, a wife and a kid, right?
Yeah.
Okay.
Then there's an, sijui kama huko ndio archbishop ama ndio, I don't know.
Oh, wait, wait, wait.
Wanapa
Sikuwa naona vizuri. Huyu mwenye amevaa pinkish ni baba, alafu
Alafu hiyo ni kama pasta wanambariki na kuku.
mama na kuna mtoto. Na kuna pasta anapokea kuku kama fungu la kumi, anapokea kuku. Na ukiangalia pasta shingo imefura na kila angalia hata trouser imetoshei vizuri.
na amevaa suit. Na amevaa suit. Amekuja kuchukua kuku kwa nyumba ya mabati. Mnamuona?
Ya, sasa naangalieni baba, mama na mtoto. Tell me
Hawana hata viatu. Oh my goodness.
if this is not witchcraft, witchcraft ni nini jameni?
It's not now this is how it works.
Uchawi ni nini?
Unasikia? The pastor tells you that you need to reward the church and reward everything so that God can bless you more.
Yes.
So wewe hauna, ona vile wanakaa. Pastor ako na viatu full swing na suti, lakini wanachukua chakula yao kidogo yenye wako nayo wanampatia.
Exactly. That's the
Ukiangalia
That is how it
truth.
ndani, ukiangalia sana, hata ukiwauliza
works.
Greed, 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 greed.
mwisho mmekula kuku lini, hawakumbuki.
Imagine, yeah.
This is so wrong, and this is how these things are working.
They have been brainwashed. Mm-hmm.
Eh.
Absolutely.
So ndio maana nimesema huyu Amal kama ako sawa, yeye mwenyewe anafaa kuwa na lead a very good life, afai kuwa naomba lion hapa. Enyewe sasa niko free leo weekend. Nataka nikimwona mahali nitakuwa namkimbiza huyo jambazi huyo, that con woman mwenye anapoza hapa anatembea kwa ma platforms akitafuta relevance. Ati waganga, waganga na mnaishi vibaya, you look like you are struggling. We mwenyewe hata uende ukaolewe na huyo mganga ndio you have a better life. Enda akuoe wewe, sijui huyu msichana anaitwa aje, Jamal ama na Jumal, huyo mwenye anapigia hapa kelele na stori za ujinga.
I keep saying you can't. I keep saying you can't tell me shit if I'm doing better than you. It's as simple as that.
Ai.
Whether you're in the US, in the UK, I don't care.
Aende aoleke na huyo mganga, aende aishi na yeye. Let her go and live there with that man.
Absolutely. That's the truth.
She needs that man more than anybody else. Ye mwenyewe ndiye anahitaji huyo mwanaume.
Ajipange kwanza.
Napenda hiyo ujinga wa kuwa kilike na washare hizo vitu zake, but coming on a platform like this which is public to try and sell us bullshit just because you want to come on the nini limelight on TikTok, kwenda kabisa,
Dana kimbiza yeye on that one.
kwende kabisa. Mimi naye nikimuona nitamfukuza huyo mwizi, yeye na mama wajingi zake na wajinga wake.
We are together. 100%. Twende kabisa. Roch, you need to minimize me.
Kutrend ya TikTok is just for 2 days. That's it.
Yeah, that's the thing, unaona?
You know this thing, for how long will she trend with this bullshit?
Mm-hmm.
For how long?
Because as long as it gives her money, as long as she's getting a lion or a gift or a hand heart, she's gonna continue doing it. That's why she's very excited. Unaona jana vile watu walikuwa wanampatia attention, ilimuexcite.
But do you know amefika kwa mganga, mganga akasema hawezi ongea. So story yake imeisha
Hizo
Mganga mwenyewe ako na slippers.
hapo.
Roch, umeona mguu za mganga?
Roch, Roch, Roch.
Mganga ako na slippers.
Yeah.
Mguu zimeparara, hajapaka hata lotion.
Those are all contents. What these are the wow, watu wote ni watu wao. Those are just people they are posed with. Unasikia?
Mm-hmm.
Those are their props. Hao ni maactors wao. Hapa kwa TikTok we have actors and actresses. Ama hujawahi ona watu wakiact hapa kwa TikTok ati ni wagonjwa na si wagonjwa?
But Diana, mimi nimeona mguu za mganga Oroch ni kama nyoka imeroch. Nimeona mguu ya mganga na slippers za red.
Hapa TikTok mahali tumefika, nimewaambia we are going to have content that is shocking because there is no longer money coming out. Umesikia?
Yeah.
Sahi content is going to be very different.
Absolutely true.
People are no longer going to put out content that is the norm. Watu wataanza kuleta wakipigana na mabwana. Imefika mahali utaona watu wakidinyana hapa kwa TikTok live live.
Roki, unaona hii TikTok unapaka wengine, mtu anakuja kuambia daktari ameniambia niko tu na few weeks to live.
Oh, si yule si tuliambiwa na nani ati ako na 6 months to live.
Mnamwonea huruma.
Si hii ndio mwezi yenye anafaa kukufa.
Walai nilitoa pesa yangu nikiwa nalia. I offered her even to sponsor.
Si hii ndio mwezi yenye anafaa kuwa anakufa hii mwezi. Ama hii month ndiye anafaa kuwa anakufa because six ndiye alipatiwa na madaktari. Si bado yuko hapa? Si anauza dengu, anauza dengu na mchele.
Yeah.
Si bado yuko hapa? Ama mmesahau guys?
Yeah.
Dano ukiona venye nilikuwa nampigia simu nalia, nasema mimi sijui cha inaweza kufanyia, but I can take you, I offer myself to sponsor your kid asome.
Eh,
Hiyo tu.
Tuko hiyo mwezi wa kifo.
we are on the way sasa, tajitayarishe, kuna mabaya yanakuja, utajitayarisha sasa because at the end of the day you need money, you need money now, uta prepare.
Unaona sahii anauza dengu na mchele. Ako sawa? Umesikia?
I'm done.
Yeah.
I'm done.
We na ulibuy hiyo story.
I'm done.
Haki mimi
No, mimi
Anauza dengu na mchele. Kwanza unajua alikuwa ananyoa mpaka nywele.
no, see, but D, we mwenyewe, unajua story yangu na huyu mtoto.
Alikuwa ananyoa mpaka nywele.
You can trace us back, way back from platforms za kina kwenye tulianzia na nyinyi kwa kina Oxidi.
Na si nilikuwa nakukataza hata wewe ukanifungulia live unanitusi, si kilikuramba. Si nilikukataza ukanifungulia live eti unanitusi.
Yeah, wasipole bas. Yeah, sipole bas. Ah, I'm sorry.
Si kilikuramba, si kilikuramba.
Yeah. Yeah,
And also, by the way, Roch and Berry, people keep saying at the bottom line watu walienda kwa uganga. That is a very oxymoron statement. It's a bullshit, low IQ statement. Were you there? Ulienda? What
No.
No justification.
confirmation? No, what confirmation do you have to make that statement?
No one can substantiate.
Were you there? Do you know that mganga?
No one can substantiate.
Unamjua? Humjui? It's just that exactly.
No one can substantiate.
It's the same thing. Someone can come here and say yule alikuwa na cancer ukweli, but you cannot substantiate.
Absolutely.
You're just saying bottom line alikuwa na cancer.
No one can substantiate.
Like the amount of reasoning hakuna.
No one can substantiate. That's the truth.
It's just that you wake up and you make up, somebody makes up a story and you're there, you're following it.
An assumption, hypothesis, and that's it.
Because this is TikTok. Unajua, hii TikTok, it's easy kudeal na madwanzi because it's bullshit sells on TikTok.
Yeah. And you know they're the masses. The Madwanzi ndio the masses. They're the biggest.
Yes.
They have the biggest percentage on these streets.
Let me tell you, Roch, hata wewe ukitaka kutest this platform, wake up it one day, fungua platform, sema make up a story about anything or anyone here that is visible. People will buy it.
Yeah. Yeah.
People will buy that story. That's how it is.
Agreed, 100%.
Hey, ndio hii cha ingine Steve Nice.
Hey, Steve Nice is here.
Ehe.
Hey, Steve Nice, habari yako?
Steve Nice is here with something. No, this is my guy.
Huyu mwongo mwingine kama Amal.
Hebu tusome. Ehe. Ati aki
Wait, wait, is this Steve Nice?
Tusome, tusome Roch.
Is this the real Steve Nice? Ama wait, Steve?
Na si ni backup yake.
yani yeye ati aki, my dear Steve, don't just mention me as an example. Say things juu umesikia mtu anaongea, then you pick it from there. You have no idea how much pain I have been through to if you say I wasn't sick. How can one fake a surgery scar? Four of them, ebu,
Oops, oops, sorry, sorry, sorry.
Na how can you even read?
Hey, ebu, weka vizuri bana.
How do you read those things?
Yeah.
Ati four of them question mark. Can I be admitted in hospital hadi Christmas Day, leaving my child behind because of
Huyu anaita nani Kimenyi?
pretense?
Utaunblockiwa na nani? Na Roch nikishatoka hapa.
Do you know?
Usiniite majina. Go away.
Moderators, mute negative comments, please. Mute ama block.
Yes.
Thank you.
Yeah, ukileta
You guys, you have to behave.
It's a new account.
utaunblockiwa na Roch.
You have to respect my guest, guys. Alafu ati can I be admitted to the hospital hadi Christmas Day, leaving my child behind because of pretense? Do you know I have how painful it is? I came live and showed my documents, and because of the
Hey, yeah, yes, Steve. Yes.
narrators wanted me to be among so bad. They turned, nakwambia it's a struggle. They turned things that ni za Nyamlori Matthew died on 18th. My latest documents at the time was of 24th. Honestly, did I resurrect him?
24th. Resurrect him. Yes.
Hey, Roch, you must be having good eyes.
Not actually, I'm really struggling. I'm
Being nilinyamaza,
You have good
struggling by the way.
no, kiasi tu.
eyesight, aki uko na eyesight poa.
Being nilinyamaza, no, kidogo, no, just a minute. Being nilinyamaza, ni sikupingana vile doesn't mean that I was wrong. I just chose to let vindicate me. I normally like you a lot. Please don't do that. From the treatment, don't
Traumas.
yeah, from there, from the traumas, don't kick, don't do what?
Don't kick me when I'm down.
Kick me when I'm down.
I beg of you.
I beg of you with lots of respect.
Yeah.
Okay.
Hapa ni okay, what's going on?
Wow.
Hapa ni when and when was this? When did she send you this message?
The time when you brought issues, ndio pia mimi nikanyagae na nyinyi.
Hebu tuone tarehe inaonyesha lini, Steve. Nakwambia tuna struggle hapa, hata macho inaweza niuma.
Hata
Hata wewe uko na good eyesight.
Okay, hold on. Let me take a screenshot alafu.
Ni yesterday. Ni yesterday, imeandikwa
Yesterday at 3 p.m.
Yesterday?
yesterday.
What?
Kwani anataka mboka ingine?
no,
Are you kidding me?
Yesterday.
no, no. Are you serious?
You guys are joking.
Guys, are you serious?
Iko yesterday.
No,
Okay, wacha sasa niwaekee sasa.
Yesterday? No.
Koma.
Aya, can you aya, unaweza ona hiyo?
Imeandikwa yesterday, angalia yesterday at
Yeah, tunaona hii. Wa, at least.
Wait,
3:09 p.m.
3:09 p.m.
yesterday.
Usiku,
Okay, Roche, ebu read it
Wait.
asubuhi, mchana mchana.
quick, Aki. Ebu read it quick.
Aki, my dear Steve, don't just mention me as an example. Say things juu umesikia mtu anaongea, then you pick it from there. You have no idea how much pain I've been through if you say I wasn't sick. How can one fake a surgery scar? Four of them. Can I be admitted in the hospital hadi Christmas Day, leaving my child behind because of pretense? Do you know how painful that is? I came live and showed my documents, and because the narrators wanted me to be wrong so bad, they turned things that ni za Nyamlori. Ni za Nyamlori. Matthew died on 18th. My latest documents at the time was of 24th. Honestly, did I resurrect him? Being nilinyamaza sikupigana vita doesn't mean I was wrong. I just chose to let vindicate me. I normally like you a lot. Please don't do that. Besides therapies, I'm trying to heal from the traumas. Don't kick me when I'm down. I beg of you with lots of respect. Allah, that was yesterday around.
Imagine this lady is so crazy.
Aya, aya, angalia.
I think she's trying to come back.
Yeah.
This is okay.
Alafu kamwambia ni
Okay, I'm sorry, my dear. I only know a little about your story, but you know what everyone was saying about you. I honestly apologize for that because I shouldn't have done my.
she sent her documents herself. Yeye mwenyewe ndiye alitutumia documents including the latest one ya Aga Khan. Ni yeye ndiye alitutumia.
Actually, she shot herself on the foot by then.
Yes, yeye ndiye alitutumia documents. Hakuna ati document.
She shot herself on the foot.
Unaona hiyo uongo anasema hapo ati tulichukua documents za Nyamlori tukaweka ni zake. That's a lie. She sent her documents herself.
No, I saw she shot herself on the foot. That one I agree, 100%.
Unaona?
But I have to stand with her.
Mpaka hata ile picha yenye alitutumia ati kansa imefika kwa matiti yake, ni yeye ndiye alituma peke yake. So the idea of her claiming ati these are Nyamlori, Nyamlori ana matiti, yeye ndiye alitutumia matiti yake.
Alafu unajua, do you know Diana, wacha do you know what happened by the way?
Akisema matiti iko na kansa.
Mimi, I was very surprised. I've never talked to this chick. I've never even followed her story. Leo tukiongea historia ya waganga, nikasema guys, sometime you don't always believe what you hear on this TikTok. Hata kuna ule dem mmoja hapa hivi alikuja akasema ako na cancer, alikuwa anaitwa nani, sikumbuki jina yake. Nikasema, walisema hivyo. I didn't mention her name. Next thing you know, I got that message.
Ah.
That's what the response I got.
Yeah, hapa watu wamekuwa na kansa, hata kuna mwingine alikuwa na kansa on Monday akapona Saturday.
Beshti, beshti.
Yeah, we know them.
Eh, nimalizeni.
Na alikuwa na game akapata coins. This is TikTok. People can wake up and say they have cancer on Monday and it's no longer there on Saturday. People can say they have radiotherapy and chemotherapy and there's no session they've gone to. Unaona?
Yeah.
No, mbona watu wanaandika hapa chini hati?
So hii ni TikTok.
Kwani hati pia liko na kansa?
Hii ni
Guys,
Alikuwa na kansa akapona.
TikTok, umesikia?
naona watu wanaita kuna kansa ya hati
So
Yeah,
ilipona.
this is TikTok. Watu wanajiua na wanajiua.
yeah.
Si hata nani alisema mamake amekufa, nani Bazenga? Mpaka Big Daddy akaanza kuorganize nini mchango.
Ya,
Mchango.
Big Daddy akaanza kulilia mama Bazenga ni kama ni mamake ndiye amekufa.
hebu niulize.
Hii ni TikTok. Hadi Diana ako na mimba na ako na mimba sijui ya
So no, hebu confirm something guys, confirm
We
5 months.
something.
Steve Nice, kuwe na respect kidogo.
We, guys, confirm something. Ati Owiso Mildred alikuwa na kansa.
Alikuwa na kansa.
Na move rapidly, that's all. But hatukujua specific, sitaki kudanganya kama ilikuwa kwa kichwa ama ilikuwa kwa nini, siwezi nikasema because hakukuwa specific about that.
Ilikuwa ina move rapidly. Sawa. Ai.
All I know, she was very worried and things are not good. Yes, I'm so worried. Things are not good for me. Things are not working. I'm in a bad place.
Like, my God, because my God always. Nasikia.
Na umwana tumbo haki ya Mungu.
So mnajua God works for people here in miraculous ways. Unaelewa? So hapa maneno ya magonjwa na mavifo, let us not even go there.
Niambia hii TikTok.
Watu wamekufa hapa, wameua watu wao, watoto wa mama, wa bibi, and we just choose not to talk about it because at the end of the day
So it was moving rapidly.
Mary, unasema uko na
Inyiero.
Ya Mungu.
kansa mpaka unalia unapona.
I'm dead.
Hey, mpaka unalia, unakuja unalia kwa live. Unajua? So watu hapa TikTok, watu wamewahi
Dead.
Mboka unaweza lia ni mboka.
kwani sini nyinyi hapa mlipelekwa mpaka kwa nini kwa mochari kutafuta maiti ama mkupelekwa? Si mlipelekwa hapa mkafikishwa mpaka mtu anapiga mapicha mbele ya masanduku, wanachagua masanduku ya kuzika.
Nimechoka.
Like what else are you expecting to not to see on TikTok?
Anything is possible on TikTok now.
Hapa sahii wacha nikwambie Roch, the next content watu wataingia kwa masanduku, wajipake, wajifunike, watangaze wamekufa.
We.
They're gonna do that because they need the money.
Yeah, true.
It's about the money and the pit. What happens on TikTok is about manipulation, brainwashing, and the lies. That's all.
Exactly.
So they're gonna use whatever is there and they're going to make sure they get the money.
That's what we get. And people on these streets are gullible. They fall for those silly, silly, silly stuff.
Imagine people sitting 10,000 watching Cindy akisema ataweza kuua mtu na kupiga King Master, anampiga na sijui na kikombe. And kuna watu kwa guest. Kuna watu kwa guest wanamwambia what she's doing is fine. No one is calling her out. Wako tu hapo wako sawa. Eh? Watu wanapigana mpaka damu inatoka kwa live na kuna watu kwa guest mpaka wanawake and they are not calling it out.
Imagine anamkata hadi na kisu.
Wacha nikwambie, Roch mwenyewe alikuja, Roch alikuja akilia ati hey, amemuumiza.
Anamkata mpaka na kisu.
Roch unakumbuka ukiniambia hey, amemuumiza, karibu amuue.
Imagine.
Roch unakumbuka?
Hey, that was toxic.
Roch aliniambia, Roch alinipigia kuniambia hey,
It was very bad.
Yes.
karibu amuue.
So imagine Ross.
Unajua
And let me tell you, if you had taken a different stand, maybe of calling her out immediately, aungekaa hapo, angekudrop.
Yeah.
No, that, yeah.
Ungemwambia stop what you're doing, it's wrong, angekubali. Angekudrop kwa hiyo live because they don't want to be called out.
Yeah.
That's why they know the people wenye wanapandishanga huko kwa hizo maplatform.
Unakumbuka ile siku akamwambia ndo kamwamshe mamako mtombe kwa kaburi.
That's that.
Nilikuwa hapo nikamwambia no no stop. Hata kwa ni message niliongea. Nilikuwa already niko down.
When you don't
Ulimaliza statement yako chini.
wacha nikuambie, when you don't feed into their bullshit, they get angry, watakudrop. Unaona, mpaka sahii unaona waliona hiyo content yao, watu walikuwa wanaenda kuchoka na hiyo content. People are gonna get tired of the marriage, marriage, no marriage, that's it, that's it, and then itaisha. That's what's gonna happen. Ndio maana wameleta hii ya uchawi na uganga because wote wako pamoja, they need to keep trending. But by December hapa watu watakuwa na 100 views, I'm telling you, 50, 30, because people get tired of the same same content, same same lies.
Diana, I can tell you, forget about December. December is way too long. You don't know. Let me tell you, this thing, give like a month. Okay. There are those people who have been consistent on these streets. So forget about some of us who are way too busy. You are too busy. By the Roach is busy. But kuna hao watu wenye they depend on these streets for survival. Okay, it won't take long. People are tired.
Unajua kuna
And right now, especially now that
watu wasipopata gifts hapa wanakuanga wagonjwa.
true, I know. Six brothers. No, sijuagi kila kitu. It's just that I'm just outspoken, and that's why you feel like I know. No, I don't know everything. Sometimes I'm wrong, but often I'm right in my analysis, in my assessment.
Ati King Master, kwani King Master kwani King Master ameacha kutrend tena?
That's the difference between
Msiseme hivyo. Master anafaa kuwa na trend bwana. Sio ndio couple mlipenda, kwani mmeacha kuwatrendisha?
Unajua Diana, TikTok inakujanga once, trend mara moja na unapotea.
these things. They are always short-lived.
Kwani hamjaona King Master ameweka game surely? Mbona mnajifanya hamjaona? Ako na official match. Koma.
Nilisema hiyo kitu na wakishamaliza wakipata coins wanaenda kugawa na Cindy.
Ala.
That's what's gonna
So official match ni when?
Ana take advantage.
happen. Alafu kuna wale watu wanaenda kukua ma MVPs because wanamuonea huruma.
See,
Imagine ile kitu nikwambie Shirley.
Sijaenda game.
Kwanza one of them, kwanza meet the one unafaa kiboko ukiwa uchi, ichape kwa matako.
Wala mimi sijaenda, mimi nishaenda tu game ya mtu mmoja kwa hiki siku.
Sasa wacha nikuulize Meet the One, unataka kusema I saw her, niliona kwa recording kama ati anaonea King Master huruma, ati anaonea King
Meet the one is she's the sole provider. She's the chief provider wa King Master. The chief provider.
Aki Diana, mimi nilikuwa tunamuonea huruma.
Master huruma. Wacha nikuulize, watu wa kwenu hujawahi ona watu wakifukuzwa? Hakuna vijana kwenu wenye hawana makao? Hata hapa tu kwa TikTok kuna wanawake wengi wenye wanakosanga makao, wanatoka kwa mabwana.
Exactly. Diana nipashie Diana, please, I'm muting.
Hakuna mtu huwa anawachangianga, eh?
Diana na I'm muting. Nipashie meet the one.
Unaona huyu, we wacha nikwambie, Meet the One.
Mchape kabisa. Kanyaga yeye.
Don't ever put your money in men on TikTok that don't want to work. Unasikia? You're wasting your money.
Unajua hata mimi
Wacha King Master kama hana makao ako na kwao. Si mliletewa kwao?
Diana, kanyaga huyu. Diana,
ah,
Si
you know the history of
baby.
muliletewa ushago kwao ama mkuletewa ushago kwao?
this guy. Kanyaga huyu.
Ona Dana, ona di, wacha nikwambie kitu. Okay, ile siku nilikuwa hata nimsaidie kitambo, nikasema nikimsaidia watasema namtaka. Na kweli imekuja ikatokea.
Let me tell, na ukweli mi sasa nitasema ulikuwa unamtaka. Ndio maana ulimsaidia.
I swear
True, thank you.
Yes.
Diana, wait, guys,
di.
Umetoa King Master kwa Cindy kwa sababu ulikuwa unamtaka.
wacha nifanye ile kitu.
Sasa umemweka kwa bedsitter,
Aki Diana Rose si hivyo. Wala inaweza
Wacha nifanye ile kitu.
uanze kunyonga, hivyo ndo vile umefanya.
Diana,
That is what you are doing.
ona
Ulimtoa kwa Cindy ya kuwe sasa ya.
Diana, I'm unable to gift you. Diana, I cannot gift you.
Yeah.
Why? Unblock me.
Jamani King nini nani Ben mute kidogo.
Nilikuwa nakupatia gloves.
Ona D, mimi naweza kutumia conversation yangu na huyu King Master yote.
Nilikuwa nakupatia gloves.
Unaanze unafanya wewe, wacha nikuulize, Meet the One.
Sijawahi tongozana na King.
I believe, wacha nikuulize, I believe you are not a young woman. Si ndio?
Yes.
When I say young, I believe you are over 40. Am I right or wrong?
Yeah.
No, she's not, she's 29.
Over 40? No.
Hajafika 30.
Meet the One, you're 29 years old.
Yes.
Yes, I'm 29.
So
I'm
Be the one fungua
what
turning 30.
kamera akuone, ni kaa Diana hajakuona.
like mbona wacha nikuulize, what
The guy is 28.
is your interest?
The guy is 28.
What I'm asking, what is your interest in somebody else's marriage?
Sorry? Mimi nilimsaidia tu kwa sababu kwanza venye alikatwa ndo mimi nikaanza kulia. Ni kwanza tulikuwa kwa live because Dana ule ukisikia hata Roch pia alilia.
Ulikuwa unalia nini?
Tulimuona mimi nilikuwa na
Ulikuwa unalia nyinyi na Roch mlikuwa mnalia nini?
Sikulia jamani, Diana sikulia, hiyo ni uongo.
Mlikuwa mnalia nini?
Ai, si unajua TikTok kuna joto.
Nyinyi ndio huwa mna, wacha
but
They're enabling laziness on this street.
niwaambie, nyinyi ndio mnaleta hii shida tuko nayo hapa kwa TikTok nyinyi.
You cannot keep enabling laziness on this.
aki mimi nilikuwa tunamsaidia but nimeona nini nimemsaidia
Story yenu ya kukuja kulia kwa live ati mtu anapigwa nini ni instead of kulia, we my friend, let them wapigane wamalizane, polisi wataingilia kati. Unasikia?
Then wakanyage kabisa.
Stop giving money to these people.
You're enabling nonsense, laziness and everything.
Wacha nikwambie we Meet the One, nakuambia sahii pali huko, hata kama uko ng'amba ama uko wapi, sahii kama maisha imekushinda unaenda wapi? Si unaenda kwenu?
kwetu. Of course.
Bas, we mbona unafikiria unataka kusolve problems za mtu mwenye afanyi kazi?
Aki mimi nilikuwa tunamsaidia but naona hapendi.
King Master does not work. He does not have employment.
But King Master pia ni kama hataka kufanya kazi.
Alafu umemchukua umemweka kwa nyumba ya 9000. He doesn't have a job.
Alitafuta mwenyewe.
Basi alitafuta, nani anailipa? Si ninyi.
Huyo alikuwa amejitolea ati ilikuwa
M something.
Ba, sasa nakwambia
mpatie Airbnb yake huko Mombasa.
next time akose pesa ya rent atakuja wapi? Si atarudi hapa kuomba.
Ataenda kwa nyumba ya The One Mombasa.
That is what you people are doing.
Vijana kuna nyumba Mombasa alikuwa ampatia, alikuwa anamweka huko.
Mnawa enable, mnawa enable. Don't do the such things. Leave these people. Unaona mtu kama mtu hana kazi Nairobi na ameshindwa na Nairobi anaenda ushago.
Enabling nonsense.
That's how it works. Then one day you will rise from ushago utarudi Nairobi.
Alafu kuna venye alikuwa adapt kwa sababu aliitiwa kazi akakataa, akaitiwa kazi ingine akakataa, akaitiwa
Ataenda kazi kwa nini na Meet the One yuko?
Diana, mimi nilimsaidia tu ahame.
Anaenda kufanya nini kazi? And you can send him 10,000, 20,000 when he wants.
No, I just nilimsaidia tu ahame like
Hey, Diana kanyaga, mimi nimetulia sasa.
Lakini hata wewe kaka, nikuulize, Meet the One, si ukuwe tu mtu mzuri, bibi ya bwana ya mtu unamtumia pesa aje?
Kanyaga.
Mi nafikiria mtu mwenye unafaa kuwa una associate naye sana ni Cindy, si yu ndio mwanamke mwenzako?
nini Diana Cindy pia Cindy by then nilikuwa namsaidia hata anaweza waambia nilikuwa namsaidia.
Eh. Wachaneni na hao watu wafanye content yao wapate pesa zao kivyao.
I used to help her. Au kusikia Cindy anakuambia she's my good friend, nilikuwa namsaidia
Eh. So sasa mmefika wapi na usaidizi? Where are you guys headed now?
kwa sababu ya kumpiga chupa na kisu.
Wacha ile kitu, lakini nafurahianga na hao watu wenye wanapatiwa pesa hivi wanarudingi wanawatusingi properly. Hiyo ndo kitu nafurahi na ngoja King Master atakuja, eh?
Case example, Diana, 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 good example, good example. Auka alipatiana a cool 400,000 coins. Sawa.
Nikaona nani akimtusi akimchekelea.
Ultimately aliambiwa akata gari manigeno alimariembo sani. Unaambiwa mbele yako.
Ehe, nani alimchekelea? Niliona Cindy akimwambia eti mimi naye mimi guys.
Hey.
Yeah.
You are factual.
No.
That's the truth.
So you create a precedent where they are begging and borrowers.
You are factual. That's the truth.
So kila siku wanataka watengeneze content yenye itafanya nyinyi muanze kufanya nini? Kutaka kuwasaidia, and it's exhausting. Ndio maana mnaona hizi stories za uganga zimekuja hapa. It's a whole scheme, all of them are involved.
Do you know, I looked for Sandra. I needed to talk to meet the one when she said that she wanted to move this guy from Nairobi to Diani to her house. I was like, damn, do you even have a brain?
Alafu najua Berry, listen, another thing, alafu
Then, okay, for how many days? Then what was the argument?
kulikuwa na job.
Unataka kumove atiende kwako Diani, alafu what next?
Berry, unajua kwa nini hata mpaka saa haja move, kulikuwa na job by the way. Mimi nilikuwa nimetextiwa, nikamwambia anaweza kaa kwangu akapewa hii kazi. But nilimwambia mambo Berry, sikuwa kwa live hiyo siku, nilikuwa job.
Hawa ndio walichanga.
Unajua kitu atafanya, atauza hiyo kitanda alale kwa mattress chini.
No, kitu anafanya saa hii anadinyana kwa kitanda kina Mileona akizidi kutuma pesa za hata za condom.
Aki Berry wewe.
Hao ndio wanatuma. Sasa hii anadinyana kwa kitanda na TV walinunua, sasa hii wana watch na mwingine kina Meet the One wakiwa wananyonga na huko mbali.
Atauza hiyo kitanda aanze kulala chini.
Nyi kaeni mnakula kwa macho, kuna wenye wanakulwa na huko wanakulwa raw.
Neno,
Live live.
Ongea Berry, ongea ikitoka.
watu ni wagonjwa hapa kwa hii platform.
Na mtaumia forever.
I think with the one amekoka chupa.
Chupa ni ujinga.
Watu wanafaa wakaombewe.
Unajua, I think meet the one, unapenda masifa,
Ah ah.
unapenda kusifiwa
Pendi. Na nani?
na hao watu because sijai kukuona ukipatiana popote.
Ona di
Naonanga ukipatiana tu kwa hizo maplaces zenye kuna maviews mingi huko.
jamani, mimi napeananga hata huku kwingine. Watu wenye wanajua watakwambia huko kwa comment.
No.
But ona mi hata kama napeana, mimi siko rahisi kupanda hizo platform za watu. Kama ningekuwa Masifa ningekuwa huko daily, tunashinda huko na wao. But I don't.
Enyewe si tuko hapa tunangoja ile siku tatusiwa, tutakuwa tumeenda huko kutaptap.
And we know the character, we know the guy, the character we are discussing. We know from the past.
We are gonna go there. Do you people imagine you people don't know how violent King Master is? I'm doing.
That's the thing that I keep telling people around here.
Hizo vitu zenye Cindy alikuwa anafanyia King Master ilikuwa acting. King Master is violent, vicious.
You guys don't know the guy. You guys don't know the character I'm discussing.
Hata wacha niwaambie, hata niko sure amewahi kuweka Cindy amemnyonga kwa kona hivi live live, akimwambia nitakumaliza ukinichezea. That's not a man ati Cindy alikuwa anadhalilisha.
I kept saying that it will turn fatal in that house.
Ni vile tu amjui. Hawezi Cindy hawezi dhalilisha King Master.
I know the character.
That was just acting. Hawezi.
You guys don't know. You guys don't know. You don't understand this guy. I know him from his company. I know the supervisors.
Kama alidhalilisha mpaka Berry Black akakula mpaka girlfriend ya Berry Black.
I know.
Chezeni.
Hakuna girlfriend alikula Dana. You need to reason it. You need to have your head. Dana, by the way, and on this one, I'll tell you that it's a silly thinking.
Waambie hapo kwa Berry.
It's a silly thinking.
Eh?
Berry, Berry pia chai yako iko hapa.
Dana, if you are a person who reasons well, there has never been anything like that, and you know it so well.
Mm. Haya.
There's never been. Actually, how did I meet this guy?
Me all I know.
Dana, you need to understand, how did I meet this guy?
Mm.
It was on a lodge platform. I didn't even know this guy. Then akawa anadanganyana ati ako Israel, that he was a KDF deployed. So anachunga Israel. The time Israel was fighting with Palestine, Aluoch was calling herself Mrs. Big Daddy. Nikaangalia nikasema hapana, this is Qatar. I've been here for now this is my 13th year. Nikasema no, nikapanda juu. Nikasema hapana, dude, I know this place. Nikasema si hapa ni hapa hapa Busidra. Akasema ah, wewe kwenda huko hivyo hivyo. Then nikamwambia hapana, I know this place. Hivyo. So I didn't know that he was, he could exchange words with me. And that's how it began. Akaanza ati oh, ah, huyu hata kuna machungu na mimi. Jua kumbe atujui nitoa bibi yake. I was like, damn, I've never been married in Qatar. I had never had a woman here. That was how that entire thing began. And that was it. Nothing else. Alikuwa NASA Star Security. I found out about that kwa live ya Auka. Auka katutoa hapo kwa Watch. Akaenda kwake. Tukaenda kwake. Tulikuwa na kina Ajanga. And that was it. There was nothing like that. That's how we met on this platform. He never knew me, I never knew him. Na alikana mpaka ule msichana ule Frida. Remember Frida?
Huyo cousin wake. She came akasema, akamuuliza Nathaniel Beingea kwa live ya Uka. Akasema we nani? Ati Nathaniel Ikiaya. Frida akafungua kamera. Akamuuliza Wodu kwa lawa Ikiaya. Akasema mimi sikujui, na ni cousin yake, first cousin. Huyo Frida akafunga kamera. From there akapotea, akani approach inbox. That's when I got to know that this guy is an outcast. I got to know even how the, yani nilipata mambo mengi. He's a last born. I even know about the dad mwenye si baba yake ule mwenye alikuwa. There's a lot that came to my Frida aliniambia a lot of things. Nimenyamazia mpaka wa leo. And why he became an outcast is because mama yake alilala na mtu mwingine. A last born within that family anapatikana from another father. That was the problem. That's why he's Nathaniel Auma. Those were the things, the underlying issues that you people don't know. But you guys don't understand some of these things. And I have been quiet. Let me tulia.
Tulia hapo na umute kabisa. Ebu Roch, by the way, there's something I've seen in the morning when I woke up. Ati huyu nani, huyu anaitwaje huyu Mkisii? Huyu Samir ameanika uchi ya mwanamke mwingine.
Hata mi nimesikia hivyo nikajaribu kumuuliza kaka.
Ameanika, tumeona ameanika ya Nancy tuputupu yake.
Ameanika na
What?
Tumeona iko kwa ninio FYP, tuputupu na matiti.
This man is so disgusting. Nasikia ati ametoa uchi ya huyu mwanamke kabisa nini kwa live.
Nakwambia iko Diana Rose, ukitaka naweza kushare iko tuputupu.
Iko wapi Daisy? Ni share kwa nini yangu, kwa account yangu.
Hata si jana Menes aliweka kwa live yake, ulisahau?
What? Hata Menes aliweka?
Yeah, because alikuwa anatuonyesha Menes.
Wacha niwaonyeshe. Wacha niwaonyeshe sahi.
Menes mwenye ako hapa US pia aliweka uchi ya
amemwanika.
No. Aliweka hiyo video ya Captain Samir.
ati nini?
No,
Alitake
Aliweka ile video ya Captain Samir.
ilipuliwa down. Ilikuwa kwa TikTok Trends backup. Ilipuliwa down. Okaro talked to, it was pulled down.
Yeah.
Menes, I mean this guy, what's his name? Samir ali exposed that Nancy. Every videos, raw videos.
Yes.
Aliweka kwa platform ya nani?
Raw videos kwake, but sasa TikTok
Kwa platform yake I think.
Kwa platform yake na mabloggers walirecord.
nani? No, Samir ndio alikuwa na alitoa. Samir alicheza hizo vitu.
Well, anyway, I have talked to Nancy.
So
Nimeongea na yeye. I've talked to her this morning. And honestly, let me tell you guys, whatever Samir is doing is wrong. It should not be allowed to happen. This man needs to be called out properly.
we called him out. We did.
Unajua, sielewi. And you know the weird thing is that women sit with this man na wanamklapia.
We called him out.
I don't understand women jamani. Wanawake, akili zenu ziko wapi?
No, we called him out right there and then.
Ha? Ah, we usiweke, utaangushwa wewe.
Yeah, ngoja uone.
What?
Jesus Christ.
What the hell?
Everything I'm telling you.
Uliona jana eh?
What happened? Why?
It was crazy.
Account itaenda by the way.
Demu wa TikTok ni nani?
Nini wenye walikuwa na kina Samir zile enzi Samir akiwa Kenya. Daisy ni share kwa account yangu.
It was crazy. It was crazy. It was crazy, man.
Ati Menas pia alianika because I really would like
A wife that
Menes hakuanika, alikuwa ametuonyesha hiyo video ya Captain Samir ile mambo amefanya.
Nini alionyesha video tu. Kwani
Ya kwa live
Oh.
aliandika lini Samir?
yake ya.
I missed out.
Mi nimeamka nasikia eti alifanya
Jana tukiwa kwa live si hapo.
Nani Roach ulikuwa kwa live Okaro ndiye alikuja akatuambia hiyo story.
jana.
So that's when now Menas had to go then check. Unaona, then Menas now was zooming that video.
Ati Steve Nice pia ameweka.
No, I don't think so.
No one has posted that. They were just, like the way you can display a video on a live like this one. But it's not like they've posted on their own walls. No.
But Mary, si mliongea na huyu mjamaa. What is going on?
Na ilikuwa beri lilikuwa hivi.
This guy can never change.
Yeah.
He can never change.
He will never change.
Mnasema kuna mtu ananiandikia hapa ati Steve Nice pia aliweka, guys.
Ilikuwa hivi.
No, Steve Nice hata no,
No, don't display, usiweke
Hapana, sikia Diana
Steve Nice
tena.
Rose.
Hizo ni urongo, hizo ni urongo.
Eh.
Sikia Diana Rose, jana vile kulikuwa na chai hii mambo ya uganga. So huyu mwanamke, huyu mwanamume alikuwa na huyu mwanamke mwenye anaongea sana huyu TikTok, huyu demu wa TikTok. Demu wa TikTok akamwambia weka weka weka. Si ndio hapo anaongea. Akasema acha nionyeshe, acha nionyeshe, akaweka. Akidance tupu tupu du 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 du, alafu akatoka.
What? My God.
Kumbe wakarekod.
Unajua huyu mtu ako desperate for attention, anataka watu wamwongelelee saa yote. Don't mkiongelelea Samir mumuongelelee kama ni umbwa, umbwa koko. Don't give him fear.
But Diana, it's so wrong. It's so wrong to do that to a person you are married to legally.
Don't give him fear. Refer to him kama umbwa. Don't give him fear. Don't. Like when he shows up in your platforms, call him out.
It's so wrong. Someone you are married to legally.
Huyo ni mjinga. Wacha nikwambie, one thing is forgetting.
It was so wrong.
Last week here in the US, there was a law that was passed. It's called takedown law. It's about specifically about revenge porn na digital whatever, kudhalilisha wanawake digitally. And the law is very clear. You don't have to be in the USA to report someone for doing that to you. You can report someone who is in the US, exposing pictures za wanawake, explicit photos and videos.
Moja, mi niko na swali, ni kama mi nimepata chai tofauti. Ati nani, sijui kulikuwa na live fulani Nancy alikuwa amechill tu, alafu Captain Samir akapitia na huko, alafu eti Anabenta akakuja akatrigger Samir kuanika Nancy.
Okay.
Ni ukweli? Umesikia hizo?
Wacha nikwambie, it does not matter whatever in the situation.
It doesn't matter. Does that
I man, a total, like, treat him like the fool that he is.
Imagine unaona anatalisha wanawake alafu wanawake wamejaa kwa box.
Ai,
Do you know the other time we had called him out of his behavior, hiyo kuanika mtu.
yeah.
Unajua hiyo kitu ina affect mental health ya mtu, to be honest, especially this lady who's not even on TikTok.
But somebody can take, mtu anaweza kuchukua maisha yake.
You know?
A lot of women hapa US wamejitoa uhai kwa sababu ya hizo vitu.
Exactly. And do you know the huyu dem akwangi TikTok, she's not used to this other side of TikTok, especially this toxicity part, being exposed and all that. She's not used to that. Sasa huyu dem akuja ajione uchi yake iko hapo, how do you think like it's going to affect his mental health? Yeah?
He's really down. Nimemuongelesha by the way.
She's going through a mental turmoil at the moment, mentally disturbed, the fact that everything is out there.
Like, it's sick.
Even the other time when Samir wanted to play a video of her wakinyonga na Samir, the lady was begging Samir kwa simu, anamwambia sasa nimekufanyia nini unataka kuniandika? Samir alikuwa zile za I want you, yani alikuwa na blackmail, manipulate mtu, anamwambia I want you to come on live, apologize to me so then I cannot play the recording. But what did he do?
Huyu mtu ako very disgusting.
Hanged up the call.
Na kwani hao wanawake hawakuwahi kumrekodi yeye?
Hey, goodness, it's so sad.
Wanawake wenye wako kwa hii platform pia nyinyi mko wajinga. Mkilala na Samir, mi pia make sure mmemrekod yeye. Mkipata recording zake mtumie wazazi wake. Mjinga huyo. Mbona mnalalanga na huyu mwanaume na mumrekod na yeye anarekod watu?
and you need to be careful. There's another one.
Don't be going to bed with this man on TikTok na muwarekod. These people record people. You need to record him too. He's very
And
Then these people
disgusting.
there's another one.
will not listen. Do you know what he says?
And you guys, there's another one coming on the footsteps of Samir.
Anasema,
That Amo guy, Amno Kaptik, sijui nini, that Amo guy, he's on the footsteps of Samir. Be careful, you guys, be careful.
Amo ni nani?
That Amon Kraptik, sijui something.
do you know what he says, Diana, when you tell him that sasa wewe watu wakikuona hivi, you think even with someone who want to date you, he says, mimi watu watanipenda, even right now I have someone, ati anashapata mtu mwingine.
Same of birds of a feather.
So basically, it's because women are just going for money, or I don't know even if he has money or not. I don't know.
No, kitu dawa ya Samir ni Samir anafaa kukua yeye pia anakuwa recorded, akuwa exposed. That is all. That hao wanawake wenye
Hey, goodness.
Naona wanawake hawa wanaenda naye Captain Samir, ni njaa inawasumbua, njaa.
wanamtongoza sahi. Yes. Those women that are with nani Samir, because Samir hata hana cha pesa. Wenye wako naye sijui nini wanatakanga huko kwake.
Hannah,
Like you, let me tell you, ni msick. Is sick in his head. And a person that is sick in the head unampatia dawa yake ye pia. Ye pia hiyo uchi yake inafaa kuwa hapa nje.
how I wish Nancy would talk about it on TikTok. I don't know how this lady feels, to be honest.
Unaona?
Saizi, I don't know how he feels.
No, she's really down.
But
I don't even think she has the courage to even show up on a platform. Hata wewe uta show up.
I can't.
Lakini another question mimi naweza ask, wakati anawarekodi wanajuanga kwamba anawarekodi ama anawarekodi kisirisiri?
I don't know. Wezi jua, ina depend na angle ya video. Wezi jua. Sijui kama wanajuanga.
Hiyo video yenye alianika, hiyo video yenye alianika ya nanio, hiyo dem ndiye alichukua peke yake alafu akamtumia vile inakaa.
No, hawajuagi. No, they usually don't know.
Eh?
Oh.
As in, ni dem alijirecord akamtumia.
Yeah, ile haikuwa video call. It was a sent video.
Oh, alijirekodi akamtumia.
Yeah, alijirecord akamtumia.
Yes. That was a sent video, not a video call. Video call wa wanaficha hapo juu utaona uso.
Yeah.
But yeye alijirecord akamtumia.
Yeah.
What the fuck?
Yes.
Sasa na hiyo maybe wanafanyanga hivyo amtumie maybe 5K ajirekodi amtumie video.
Yeah, but you know guys, these two people were married.
Hapana, huo alikuwa ni mtu wake at the time.
Unaona? Walikuwa na hii traditional marriage, walikuwa wako married. Huyo amepeleka mahari kwa kina bibi. So this is a trust, like I'm trusting my man.
Ndio maana ni mzuri kwa kama walikuwa married, achukue hiyo video apelekee wazazi wa Samir.
Yes.
Wamuongeleshe. Yeah. That's the right thing to do. Unajua hii video tunafaa kupatia baba yake na mama yake ili wamuongeleshe because alikuwa ni bibi yake. Wamwambie kuna shida, kijana wenu anatufanyia hivi na hivi. Hiyo namba ya babake na mamake na mandugu zake, hiyo video itumwe huko, alafu watu waitishe mkutano ili aongeleshwe. Ndio ikuwe kuna sababu ya hiyo nini, because it is sick honestly.
Jana ukusikianga ile wakati mwingine
Why would anyone do such a thing? Like anajiona inakaa
ukusikianga Diana hiyo wakati akitaka kumwanika huyo msichana na nini yake akimbeka akamwambia ukuja hapa uniombe msamaha nitadinya babako nidinye mamako nyinyi wote na nikasema hey,
hiyo umbwa hajapata mtu wa kudeal na yeye proper, hajapata. This one needs to be dealt with legally.
this is wrong, I swear.
Yeah, action needs to be taken to be huyu hawezi learn, hawezi, hawezi, hawezi.
Anafaa kudiliwa legally, but there's nothing can.
He can't.
Hizo vitu zenye anafanya popote penye ameenda kutafuta kazi zitumiwe huko pia, everywhere that he goes. So ikue nini ati ana ako pregnant. Wanawake.
Ana yuko pregnant. Ana yuko pregnant.
Hey.
Hata hiyo mimba ya Cindy tunaambiwanga alitoa, hakuna mimba hapo.
Yeah, kuwa Msindi hakuwa na mimba even once. She never was pregnant.
Eti ametoa mimba leo alafu ako TikTok ana dance jana akiomba ukamsamaha.
It was content. Mimba naye siku hizi nani Mosae, mimba siku hizi unaweza toa na uende popote, haikuweki.
Lakini Cindy hakuwa na mimba hiyo, hiyo ni kutucheza eti ametoa mimba.
You guys are gullible. That's the truth. People are gullible on this thing.
Lakini nani, unajua kitu yenye iko weird, huyu nani atakuja kuanika pia Anna Benta.
Yes, finally
Yeah.
Na
ataandika anapenda.
Just a matter of time.
Benta will be next. Huyo Sabrina pia atakuwa next.
Just a matter of time.
That's what's gonna happen because a man that abuses and has no respect for women will also be disrespectful to you.
But Hannah, you don't
It's not about whether he will. It's about when he will.
Anaenda kumwanika very soon hapa tu.
When, not whether.
but
Not about whether.
Si unakumbuka
It's about when.
yeah, but she did already.
the first time walikosana, akamwanika, wamerudiana vile ameenda nyumbani, ameanika akina Sabrina, Nancy ndio hiyo.
Yeah.
Sasa next ni Ana.
Unaona hiyo
Si Hannah pia.
It's not about whether he will.
ya kwanza naye Mosae, hiyo ya kwanza haikukua, hiyo ya kwanza haikukua, hiyo naye ilikuwa fake, hiyo recording.
It's about when he will.
Hajaonyesha nudes zake bado.
Ya ile hawakuwa karibu, ile alikuwa Amerika najua like yeah.
Hiyo ilikuwa fake recording.
But sasa hii yenye wamekuwa naye pamoja Kenya.
Hii niliwaambianga wanaume yoyote muendange chini ya blanketi mzime mataa, msikiangi.
No, wewe Mosae, you guys
Amsikiangi, mnajifanya eti mnataka kuonesha watu
Yeah.
don't know.
mwili zenu.
Wacheni waambie, video zitakuja na photos ni za Dubai, wachana Kenya. Dubai.
I think so.
Trust me.
I think so.
Dubai, forget about Kenya. Dubai, a lot happened and trust me. It's not, no, ngoja kidogo Musae.
Guys, it's sad.
It's not about whether he will. It's about when.
This is really sad.
I hope hata Ana alikuwa na mrecord pia.
Do you know we can actually lose women here? Do you know this is sad, guys? This is not funny. This is pathetic. It's very bad. Unaona? It's unfortunate. There's just really nothing for huyu mwanaume. That man disgusts me honestly. Mimi wana ni disgust. Hata kumuona tu nasikianga kutapika. I wonder even how people even have conversations na huyu mwanaume.
But I think there's something with men with that accent. There's that I'm not correct or something. Pia yeye, he was threatening Carol by at I'll expose you. You know, I think there's something about our Kiswahili accent.
Na sasa mtu wako na accent ananitongoza vipi?
This that Amo pia anaongea hivyo, my woman, sijui my nini.
Mnaongeanga how does a person with an accent ananitongoza vipi?
You know, there's something about those people with that accent.
Mtu mwenye ako na accent atanitongoza vipi? Ajui kuita jina, ajui kutaja jina yangu, atanitongoza vipi?
There's just something about people with that accent. It's the truth. Just look at them, look at them, hear them out.
What is wrong with you women, seriously?
There's something which is wrong with these people.
Hmm? Ati mtu ati ananiita Pep.
Very useless buffoons.
Guy, hiyo tu peke yake ni turn off.
Small boy, small boy, peri prak, peri prak, small boy.
Mimi hiyo peke yake ni turn off kwangu. Mimi hakuna utani ati Pep, Pep, Pep.
I don't know, man. It's way too low. The bar is too low.
Ai, kwani wasichana mmejishusha bei aje hapa hivi mazee?
You've lost it, women.
Ai.
You've lost it.
Ah.
Ati pepi, pepi, pepi.
Mm.
Peri prak. Hey, guys, komeni bana.
Mi sijui, maybe mimi niko nini, niko na pettiness. Mi am very petty. Mimi
Na nyinyi muache mambo yenu, mutukome sisi Wakisii bwana. Muache mchezo yenu.
Hebu sikia, hebu sikia, hebu sikia. Sasa tu huyu Mosai akutongoze.
Mutukome, mutukome nyinyi, mutukome nyinyi.
Hebu sikia hiyo accent. Sikia.
Koma, koma, koma nyinyi.
Hebu sikia.
Hebu mukule samaki zenu pole pole, mutukome.
Mhm. Haya, hii hapana. No way. Na mimi huyo hapana.
Mutukome nyinyi.
Ako so such a low class person. I don't think I do.
Mukome accent ya Wakisii nyinyi. Mukome accent ya
Nilimsikia siku moja
Mimi
Wakisii.
akiita woman ati woman.
nawadunga naacha mkiendelea. Ni ukweli, angalia those people. My guman, my guman, peri prak.
Eh, eh, eh.
Hey, guys, focus.
Hapana. Mm-mm.
I don't want ati I will nika you perpendicularly. Ai, komeni.
Mm-mm. Kwani hamjipendi nyinyi? Niko sure huyu Samira ako na hiyo accent hata kwa
Sasa mukiongelea accent ya Wakisii na wanawake wenye mnadate wanaume Wajaluo wenye wachatairi amuchipendi. Sasa is the same, wewe is the same kusema hivyo, is the same
we, wacha okay, Mosai.
Mosai, some of us are
Mosai, ngoja,
kusema hivyo.
circumcised way before you were
wacha
Mukome
born.
nimjibu, wacha nijibu Mosai.
accent, hebu kwanza mukome accent ya Wakisii.
Wacha nikujibu, umeongelelea watu wajatairi.
Wanawake mnadate Wajaluo wenye wachatairi kakina Bigidadi amuchipendi.
Mosai, okay, sawa, wacha nikuulize Mosai.
Okay, mukome accent ya Wakisii.
Mosai, Mosai, ndio maana naongelelea ushamba yako.
Sawa?
Mosai uko Amerika. We sikiza, wacha nikwambie, nakujibu, mi nakujibu, ndio nakwambia kwa nini unasema uko na
Wewe acha Diana, usiseme eti unaongelea ushamba yangu. Kwanza wewe ndio mshamba sana wewe.
Mosae
Hebu
usha.
chill.
koma,
Mosai, just chill, I talk to
Mosae
koma, koma.
you.
chill kwanza.
Wewe.
Wacha nikujibu, wacha nikujibu bi umeongea.
Mosae chill aongee.
Seriously, in 2025 there is a normal person that thinks kutairiwa is an achievement. Kuna watu wenye wako normal wanafikiria kukatwa mboro, yani a normal part of your skin has been cut off. Iketa.
Ebu na mimi nikujibu, ebu na mimi nikujibu.
No, I'm just bado
No, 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 no.
Mosae
sijamaliza, siwache nimalize.
Diana, can you shut?
chill, wacha Mosae wacha amalize.
Ah ah, oh no. Listen.
Ebu, no, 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 acha na mimi nimjibu kwanza before namalize.
Ah ah, no, Mosae, mute, mute, chill.
In this
Chill and mute. We are having a conversation, we are not shouting.
Mosae wacha kupandisha
Ah,
2025,
pressure.
ah, kama hutaki kusikia utashuka kwenda huko, kwenda kabisa.
in this 2025, in this
We are having a conversation na hutaki kusikia, akwende huko.
Mosae naye kwani amerudi tena kukua vile alikuwa? Surely. Hey,
We are having a conversation na hataki kusikia.
No, just Dana,
ameshapandwa na pressure.
Ai, unajua sasa anakuwa na maasira kwa sababu hataki kukuwa
Dana, Dana. Let me just bring Mosai back up to speed.
Eti
No,
na
kutairiwa it's
Dana, B.
conversation.
nothing. Tuna date wazungu
Hakuna mtu alitaja
No, just a minute, no, just a
hawajatairiwa.
Wakisii ama kabila
Ai,
minute, just a minute, just a minute, just a minute.
hapo. Kwa nini yeye anajamu na mambo ya Wakisii?
hapa.
No, just a minute, guys.
Guys, wacheni Very Black, Nani Rose, Mons,
Let me bring Mosai up to speed, okay?
Yeah.
I want us to have this conversation.
Now, no, there's a time, there's a time, huh?
Can we have this conversation with sobriety?
Thank you, Bosca. Yeah. Okay.
Because
All right.
Yes.
this is something that has been said on TikTok for a long time. He talked about wanaume kukatwa. Unaelewa? So I'm just asking because seriously, wacha nikwambie sasa.
And just to confirm, mimi nilikatwa 1992. 1992.
Okay, Berry Black, let me tell you something.
Now go ahead.
Hii story ya watu kukatwa, mnajua ilianzianga wapi? Hii story ya watu kukatwa, it is all about culture. Umeelewa? Vile sisi Wajaluo pia walikuwa wanatoa meno kama sita chini. It was a cultural thing. That was the basis of kukatwa.
Mumenisukisha, mumeongea na mimi, acha niongee.
Hapana,
No, mbona mtaki?
Ah, hebu drop. Why? No. Msipandishe guys. That's it. Aya, endelea Diana.
inakaa uko na moderators wenye hawaelewi tunataka kuwa conversation hapa.
Guys, msimpandishe tena. Hey, Mosai, what is happening? Surely. Hey,
Aende afungue live yake apige kelele.
Hakuna mtu aliongea Wakisii ama nini.
hey.
Sisi tulikuwa tunaongea kwa nini?
Wenye wanaandika ati up Boscan, Boscan hatakuwa up nikiwa hapa, nikitoka atapanda, na ukiandika tena na kumute. So muweke polepole, sawa?
Boscan hataki kupanda guys.
Ya hatapanda kama niko hapa.
Amesema
Sawa, nimesema haya ni this conversation about watu kukua na foreskin. Honestly, if we are going by facts and we are going by logic, there has not been any research anywhere ya kuonyesha ya kwamba kukatwa foreskin makes you a better man any day. Hakuna. Ancestors walianza huko kitambo. It was an ancestral thing, a rite of passage. Kukatwa, it was just like watu pia walikuwa wanang'olewa meno sita. People chose different things to practice their cultural rites of passage. So the idea kukatwa ilikuwa kwa a lot of communities. So ebu mniambie why people think hata huyu kama Mosai yuko hapa US. Let me tell you, Roch, do you know that a big population of men in America hawajakatwa?
yeah.
A big population of men in America.
Yeah, a lot, a lot.
90%,
Yeah.
Yes, it's like 70% of men in America hawajakuwa circumcised.
90%.
So what is this obsession? Hii ni nini ya watu kukatwa na watu kutokatwa? Ni nini inakuanga kwa akili za watu? Ni kama vile kuna watu wengine kitambo walikuwa wanasema ati hawezi wakakuwa na wanawake ambao hawajakatwa. Unaona, kuna watu wenye bado hata wanawake kama amekuoa ukienda kuzaa unakatwa saa ile umezaa because huku kuwa umekatwa. You understand?
Hi, my dear.
Yeah, hi, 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 hi JB, how are you doing?
Hi, everyone.
Hi, Jamie.
Unaona? So mimi sielewi hii obsession ya watu kukatwa na kutokatwa.
I'm fine. Niweke big screen kidogo.
Aya.
Niweke big screen. I want to challenge my boo.
But hii mambo ya kukatwa, especially in Europe, wazungu mostly like 90% or 95 hawajakatwa. It's a normal thing.
No, most of this, it's often nonsense, huh? But it's good just for you to feel good. Some of us in my family, our dad alikuwa ameweka as a rule, at 10 years unakatwa.
Ni JB koma unatuletea Google results, sio any nini.
Unaona? Unaona?
Hautaki kutuletea any ona JB, ukitaka kutuletea unatuletea
At 10 years, at 10 years,
Ngoja niongee, ni vile umesema hakuna nini kitu, hakuna study yenye ina nini ati circumcision in men ni sijui nini.
Okay, where is this study from? Where is this one from?
no, there's
Where?
See, you always tell us to go
No,
a lot
to Google.
listen,
You
of positive aspect
Ona,
always tell us to
to
okay, JB, it's
go to Google, D.
circumcision.
okay. I tell you to go to Google so that you can get a journal, a peer-reviewed study.
Let's agree.
This is about medical benefits. So there has to be a peer.
Ni vile umesema hakuna benefits na ndio hiyo nikakuja na benefits tusome pamoja.
Ndio nasema unajua ukitaka kuleta ona, ukitaka kuleta leta a peer reviewed journal that
Guys, let's agree. Let's agree. Medically, health-wise, it's okay.
So D, you don't trust Google again?
shows. No, listen, JB, this is about medical, this is
No, guys, no, guys, see, guys, just a minute, just a minute. I have an
Ah,
about
issue with people.
Berry Black, Berry Black
Ngoja, the
See,
unapeaga mtu nini time aongee kwa kweli?
conversation
Berry.
was about.
because the moment you have the
no,
1992 because hata ye mwenyewe, ngoja kidogo, hata Berry the first statement ilikuwa alitairi 19 1992.
foreskin,
Kwa nini alikimbia akaanza kuongea hivyo?
and it's okay. Let me tell you, let me tell you, let me tell you, it is okay. Berry made a choice. Wacha nikwambie, people have made choices to get circumcised. It's a choice. So what I'm saying is that there is no any medical research that has shown, that is peer reviewed, that has shown that circumcision is beneficial. Hakuna.
but we can agree that with the foreskin, you are technically exposed to infections compared to when you minus the foreskin. Let's agree.
Let me tell the reason, listen, okay, let me tell you, why are you exposed to infection if you don't clean up, period.
Because the foreskin, under the foreskin, yes, under the foreskin, yes.
You're supposed to clean up. There's a reason why the foreskin is there.
But the moment you go, under the foreskin,
The foreskin was a protective tissue. The foreskin was created not there by default. Unafikiria ilikuwa hapo by default? It's a healthy part of your body. So when you go through circumcision, you are cutting a healthy part of your body that is not sick. So that is called circumcision.
Koma, koma D.
Unaona?
on this one, it's whatever, on this one you won't agree.
Yes. I'm just asking. Unaona, nyinyi hizi vitu ni vile tu zimeingia kwa akili zenu.
No, it's because you see, if you look at,
Mnafikiria
Koma D, D unataka kusema
mtu
the foreskin, just
foreskin ni
anaandika
under the foreskin,
healthy.
mtu
Foreskin
under the foreskin,
ananiambia ati Jesus was
ni healthy, eh?
it's a very soft tissue, okay?
circumcised. Ulimuona?
So even getting a wound is very easy compared to when it's, fully,
Yeah.
That is why I've said that the foreskin is a protective tissue.
like exposed.
Umeelewa?
But when you engage in sexual intercourse, it's exposed under the foreskin. You are exposed, right?
It's exposed to what?
Okay, let's talk about the friction. Okay?
Explain yourself. You have the wewe ndio uko na penis.
Now, the moment she gets in, when you have the foreskin, okay? Now, below the foreskin,
Aki woye guy, nini wacha kwanza niweke disclaimer cause inakaa watu hawaelewi what is going on here. We are having a healthy argument. And another thing, I am still a moderator here. So ukijaribu kunitusi kwa platform, utakuwa blocked.
yeah, people, yeah,
Roach will unblock you later. Mimi I block, I don't mute. So ukitaka kuargue na Diana Rose, panda juu uargue. Don't just talk because you want to talk. Na usikuje kuongea because unatombana na mboro yenye imekatwa.
It's a conversation,
Ukuje ukiargue with your facts na unapanda hapa juu, ama sivyo nitakublock.
Absolutely.
Umesikia?
I agree.
Yes. And yes, I know everything.
Yeah, so B,
Sijakukataza ku know everything. Enda usome. Umesikia? Enda usome. Na ulie.
The only reason I brought this up here is because you said there is no benefit of nini.
Yes, tell us.
There is no study showing the benefits of circumcision in men. And that is why, because mi najuaga kila mtu anajua mtu mwenye hajatairi, kwa sababu hizo ni vitu zenye tumefunzwa hata kutoka home, si Google tu. Nasikiaga mtu mwenye hajatairi mwanaume anaekaga uchafu pale, ma infection nini vitu kama hivyo. Mi nimekutana na Wajaluo wako 40 years wanaolewa, wanaoa alafu wanaenda kutairi kwa sababu ya kureduce nini ma infections. Nao ni watu wenye wako na partner mmoja. So that is why I came up to say like si ati circumcision haina benefits. Then nikakimbia kwa university pale unatuambiaga we should go and read. Kama shooting star alipatikana ni DDM, hata yeye atapatikana siku moja. Tutamjua tu.
By the way, mbona unajua mimi hiyo kitu nilianza kusikia juzi na sijajua kwa nini watu husema ni DDM. Why? Sijawahi, like I've never bothered.
Hata huyo dem mwenye alikuwa anaruhusu aoneshane hiyo kitu kwa live yake anafaa kukoliwa out. Huyo sijui dem wa TikTok.
Oh yeah. By the way, anaitwa demu wa TikTok.
Na wako na yeye Kenya. Na huyo demo wa TikTok ni nani? Simjui. Wako na yeye Kenya. Lakini Kenya ni wapi? Samira atatuma 10,000 karau atupe hiyo kesi kabisa.
Okay.
Weka huyo mama, sijui huyu na nini jina gani naweza mpea huyu kuni. Kuni ananikalia wale wa mama naweza kuwekea hata sumu kwa chakula kwa matanga. Hebu muweke.
Haya.
Wale maanti wabaya, wale maanti wachawi.
Ati kwa matanga. Kwa nini Jebi umefikiria tu matanga? Ati kwa matanga.
Si unajua kwa matanga watu weke wa sumu. Ananikalia wa mama. Yaani kuni nimekuja kumjua si vile nilikuwa namjua. But again I'm not surprised. Unajua alikuwa BFF wa nani wa Mwakio. I'm not surprised na hii tabia. Me I used to ask myself, ni nini huyu mwanamke wanaongeaga na from Facebook? Huyu ni kipande ya sabuni ya Mwakio yenye huyu ni kama Chemu. Chemu pia siku moja atakujaga kufungua platforms akue kama yeye. Huyu alikuwaga kama Chemu. Alikuwaga ni mtu haizi panda mali aongee. Yani anaongeaga mpaka anafanya mpaka TikTok ikai too serious kwa analyzation yake. Haya, hebu muweke basi aendelee.
Niweke sauti, okay.
Opinion. Ati aliletanga yours truly kwangu na mimi nilikuwa nimecharazanga yours truly siku ingine kwa Edna, hata siku
Sawa. Kwa sawa.
was okay with it. So ati ndo alikuwa anatuleta pamoja, then anakuja ana act ni kama like I need her. Unaona, my feelings me were not hurt, her feelings were hurt, so she was the one that needed to release it. Akaongea, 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 alafu acha nikwambie, ndio ujue ukweli inauma.
Kwa background. Si alikuwa anashinda akiniambia, "Magda, kuja kwa live yangu," ndo kasikia Misti ananiambia ati huko ni territory yangu, nikisikia kufanyia mtu kitu yote nimfanyie. Yeye alikuanga kwa live yake, amekuja na backup yake, then nasikia DDM kwa background nishautia "Magda ni nikashindwa, "DDM, why are you yelling in the middle of mimi kuulizwa swali?" Hata anipatii time ya kujibu because the guilty are always afraid. She knows I'm not lying. She told me that shit. We used to talk with DDM. DDM tulikuwa tunasengenya naye, yours truly, tunasengenya Edna, tulikuwa tunasengenya kila mtu na DDM. Na I never ever said a damn thing about mimi na DDM na all this shit. Ni venye hizi vitu zimehappen, nikahappen kuulizwa swali na nikakuja kuona venye DDM is a spiteful bitch. Like kama mtu mlikosana, si mlikosana. She's trying to act ni kama ati yeye alikuanga the whole time, ati yeye anapenda Edna, anapenda yours truly. She used to talk shit about them. Alikuwa anaongea mbaya mpaka kuhusu hiyo chali ya yours truly na venye yours truly anajisikia like DDM was jealous.
What?
Unaona? So mi nikikuja kuongea alafu uone yours truly amekam kuniuliza, there is no way I had nothing to defend. Unaona? I said what I said. It was an opinion. So did nani mwenye ilimuuma ndio yeye atakuja hapo aanze kufunguka venye imemuuma. So alikuja hapo and she was showing us how what I said affected her. By the way she was speaking, ilimuaffect. So uliona?
Yeah, I saw it.
So kama ina, kwa nini una affectiwa hivyo kama kitu si ukweli?
Sasa watu wako focus on Amal kenye anafanya kwenda sijui kuingia kwa mganga. Watu wanasahau the main thing.
Huko kwingine tuko Nollywood, tunaenda kwa Karumanzira, watu wako barabarani live wanaenda kwa Karumanzira.
Wangapi wamechoka kwa hii
Hiyo ni ujinga.
kuangalia Amal kwenye anapelekana kwenye sijui atia asijui maganga na nini na nini na uchawi. People are Kenyans ni ubebo akili sana kama madede. Karibu niseme kunguni. Wako busy sana kufuatana na Amal. Amal ni nani? Amal is just an agent. Huyo ni broker wa waganga. Broker. Na hata ni vizuri mnafahamu furahi funguka akili. Watu wengi sana wamebebwa na platforms. Platforms wamebebwa akili. Unapata gift amekaa tu hapo kwanza kitu iliniuma jana. Acheni niwaambie. Kitu iliniuma jana ni kuona Mchina, gavana Mchina akienda kupea ile nyangarika ya mshirikina numero uno, akimpea hiyo nini ndio ati ndio aongee. Gavana Mchina, umesahau juzi tu chai yako ilikuwa inapeperushwa huko, inapeperushwa kupeperushwa. Unaenda kupeana lion ya nini? Your own earned money. Unaenda kupeana your own earned money for what? Gavana Mchina ametumana huko, watu wamekaa tu hivyo akisema ati oh, nani anatuma, nani anatuma simu, auka amekataa, amekataa, amekataa kukataa. Gavana Mchina ndio huo ria ameenda akatuma msimba. Si tafadhali angechukua hiyo msimba aende akatupie mtu anacheza game, mtu amjui.
Ama governor anakuwaga toxic, by the way.
Eh, huyu anakuanga toxic.
Unajua mimi hujua kama really najuaga hata mimi hiyo ya jana ilinishtua cause why exactly was she gifting there?
Hujaiona? Anakuanga toxic, anakuanga toxic.
Si ati nini gifting inauma Juliet.
Ndio maana anapendananga na nani? Na Chipmunk.
Oh.
Yeah.
Okay, mi umwona akiwa nini, akiwa tu mtu mpole like.
Unajua hiyo ingine yote mi naona ni jealous. Ako na jealous nyingi sana.
Mimi siku nini, yeah. Siku expect of all the people, nili expect watu kama kina Roch waende wa gift pale. Unajua kuna yule mtu mwenye unaona ni kama ako na akili. Nilikuwa na expect watu tofauti sana waende, watu kama kina Monster, stop baby. Watu kama kina Monster, T stop. Watu kama kina Monster au ndio wana show up kwa places kama zile. Watu kama kina Kanairo, lakini inakuwaje governor? Mimi naona alijishusha.
Ama gifting lost its meaning cause mtu anafaa gift kitu ina make sense. Yani mi venye naona kwa hizi chai za ujinga hizi za uongo za waganga sioni kama.
What I'm saying,
And then ule dem alikuwa ashamaliza hata kuongea, hakuna kitu alikuwa anaongea. Kwanza ile story ya mayai alishuka chini aka nini akakuja nayo, ile ndio ilikuwa very fake. Sasa very fake, ile ndio ilifanya nikarealize hii story yote ni nini, they are acting.
jiangalie unaenda yako ya nini gavana Mchina?
Sorry.
Oh, ni attention. Yeah. Anyway, sawa, tuendelee.
You sending to do ama to be established, to be inaitwa aje kuitanwa nayo hiyo Kiswahili sijui Kizungu, mnifundishe, mimi ni drop out.
Let's keep tapping, please, guys. Let's tap to 50K.
People here on TikTok platforms, I am going to say this, platforms on Kenyan soil, they are using the same hiyo juju magic world to get to you. Na gifters wenye wako nje wanatumia those platforms, people, the heads of those platforms to be able to get ahead of time.
God.
Promotions, favors at work,
Kwani wewe utaishi milele?
monetary terms. Mimi nitawaambia kitu hamjaambiwa na mtu yote kwa hii TikTok leo hii.
Tuambie leo.
Au gifters wengi wao 80% wanatumia Kenyan TikTokers wenye wameshikilia platforms. I want you to record me when I'm saying this. Those gifters, 80% of them, they are using those Kenyan platform TikTokers kuwasaidia kupata hiyo fame, to tap to you.
Yeye akiwa mmoja wao gifters, yeah?
Unapata of a reactor ama hiyo gifting whatever.
Exactly.
How would you know these things unless you yourself you're doing them?
Naongea hivyo kwa sababu kuna gifters wanatumia the same platforms kupata hizo favors na kupata hiyo connecting energy
Niliona akigifti Githaiga siku ya match na nikajua it was because of D.
ndio waweze to tap.
Hey, vile alikuja kugift T9 juu yangu ndio ni hey, hey. Alimpatia 600 coins.
Bado bado. Sawa.
Kwani US ni saa ngapi sahii?
Ni 10.
10 a.m.
10:16 am. Sasa nikiingia hapa ilikuwa 9:20.
Saa hii uko bado kwa kitanda?
Network.
Nilikuwa nilalalale. Sasa ndio wewe ukaniambia, Magdebu kuja hapa, nikasema shit, wacha nikuje.
Nilikuwa nataka kuja kwa sababu I wanted us about this.
Kwani Dubai hakuna network? Kama ni wewe Beauty ndio una network. Chekesha.
Nasi leo na load. Si huku kwa hii live ya hapa si tuko sawa tu.
So nitawaambia hivi, kuna gifters wa connected to those people on platforms wa Kenya. Amesahau. Kuna gifters wako connected to watu wenye wako Kenya that they tap, they send them hizi mambo za uganga na uchawi. So msione story ya Nyakwar imelipuka mkaanza kuconcentrate on Nyakwar and Jennifer. It's a big web. Ni wewe
Ndeni mumtaipie name names nani. Wacha kushinda ukibit about the bush.
ukajua maombi yako inakudirect wapi ama inakudirect kufanya nini. My friend, it's better you take your money to a random street welfare ambayo hujui ama mtu hujui random kuliko watu unaona wakipayuka payuka hapa kwa TikTok. Wacheni na TikTok. Wacheni na TikTok. Random. Chukulia random wewe ukizunguka tu ukiflip, ukiflip, ukiflip. Whether mtu ako Syria
Ama mtu ako wapi, ama mtu ako wapi, just flip ukiendanga kuliko uimagine baadaye unaimagine kusikia ulikuwa unasaidia mtu ako Kenya na kumbe huo mtu amechanganyika na madawa.
Wow.
Nimewapia example mzuri. Boscan jana ametuletea chai ya Jennifer na ameshinda wapi kwa live akicollect coins kwa Jennifer. Baadaye venye tumeongelelea story ndio akashuka akaeka mpaka pay, akaeka mpaka post ya tatu nyuma ati wajinga na wapotezea wajinga ndio waliwao. Mngoje chai, mngoje matusi, ama iwe Kenya itaendelea iendelee, lakini mkianza kujua you have to stay woke. That is the main purpose of me being here. You have to stay woke. Pereira, chukua mic.
Hata hakuna kenye utaambia watu hapa hivi kwa TikTok mama, kwa sababu hapa kila mmoja na akili yake, na hata hivi tunavyoongea ni watu wengi wako kwa inbox ya Malsonko.
Judy, unikome. Nikitaka kuongea unaniweka hapa chini for how long? Wacheni niwaambie.
Pole di, hata ndio nimekuona ukitype.
Do you guys know? Do you guys know that Kunilicious is very jealous?
Na wenye wachunge pia. Haya, kila la heri, lakini hapa watu
Mumejua hivyo? Hebu mute niseme kitu. Ngoja niseme kitu. God.
Nimesema naongea kama wale mantu wanaweza kuwekea sumu kwa matanga, mjasikia.
Baki, wacha nikwambie issue yenye Kunilicious ako nayo, she's targeting, she's attacking platforms that are doing analysis. Hizo ndiyo anakujia. Ako na uwivu. Anaambia watu wasi concentrate kwa platforms zenye ati sijui zina ma platforms za Kenya zinakuwa hosted na Wakenya because ameona hakuna njia yoyote ya yeye kuru. Hiyo simu yangu ingine iko wapi? Ngoja. Ala, ujinga. Saa yote ametujaza na ujinga kwa screen saa yote. Ati oh, waganga nyanya nyanya. We have better things to talk about bwana. So many things are happening in this country that we need to talk about. Mnakuja hapa kutuletea ujinga ati watu wamepanda mapikipiki sijui wanaenda wapi. Useless. Kama hao waganga wanafanya kazi, wewe wenyewe si mjitengeneze maisha yenu iwe mzuri. Let it start from you. Let us see your life getting better. Mnataka hapa kutuletea ujinga na kugonganisha watu kwa TikTok na vitu za ujinga na za upumbavu. Ati juu unataka popularity. Amal mjinga. Enda uambie huyo mganga wako nimesema ni mkundu yake ni mjinga. Na kila kitu na watu wake wote ni wajinga. Enda niroge sahi. Mwambie niroge, ni mimi nimekuambia hapa sahi. Wajinga. Mmetuchosha na ujinga bwana. Hala? Saa yote mnatujazia screen na vitu ya ujinga saa yote. Nonsense. Acha nitafute watu wangu. Mahali tumefika hii TikTok, kama unataka kuleta content ya ujinga, unafaa kufukuzwa properly. Huyu mwanamke kwanza ni mwizi, huyu Amal. Nasikia alichukua pesa za wanawake wengi sana huko Mombasa. Sasa amekuja hapa ati anataka kutuletea content ya sijui eti ya nini. Mimi naye ukijaribu kunitusi sina time, takutafuta na mapolisi mimi. Na nikushike na wao waganga wako wote. Mimi sitaki ujinga. Stupid women. Ati unatuletea hapa content ati unaenda kwa mganga. Hiyo ndio kitu unakuja kutuambia hapa. Stupid woman. Mjinga kama hao wanawake wenye wamemweka kwa live. Wewe enda ukapanue mkundu yako huko wewe Samia Suluhu. Kapanue mkundu huko. Mjinga. Anajiadvertise. Ni she's a con woman advertising herself.
By the way, leo jioni kuna mtu anakuja kumexpose kutoka Mombasa, tunamjua ni de mwenye tulikuwa naye kutoka nini nani. Amal ni con Na sasa sahii anaenda kukonoa Kenya zaidi juu ya kutumia historia ya uganga.
That is what she's doing.
Anaenda kukonoa Kenya zaidi.
That is what she's doing.
Unaona hata Malisafi wakati alisema ako na namba ya mganga. For real, they need to be stopped. Kuna watu wana believe kabisa, kuna watu wana believe huyo Amal ana nini, anapeleka watu kwa waganga vitu zao zina nini, lakini yeye mwenyewe anabeg hapa, anabeg mpaka anabeg. Mbona yeye mwenyewe asijipeleke kwa uganga akatajirike? Mbona wewe umpatie doa akupeleke? Mbona si yeye atajirike? Mbona mjiulizi? Mliona venye jana alikuwa desperate to get a lion?
She's a con woman.
Mliona how desperate she was?
She's just a con woman hapa kwa TikTok.
Eh? Imagine asha introduciwa sasa saa hii. Sasa hizi ni content gani atukwenda kwa waganga? Yaani hapo ndio tumefikia. Hizi ndio vitu tuna promote. She should be called out. Eh? She should be called out. Amekuja sasa na content ya kupeleka watu kwa waganga. She's marketing her job and people are falling for it. Eh? People are falling for this Amal nonsense. A lot of people sahii wako kwa inbox. Malisafi mwenyewe alisema wakati alisema kuna namba ya mganga wa Cindy. What happened? Watu walijaa kwa inbox wanamuitisha namba. Wakenya ni wajinga, I don't know ni nini inawasumbua. Why tolerate such bullshit? Nyinyi jiulizeni kabla kupeleke kwa mganga utajirike. Yeye anakaa aje? Yeye ni tajiri? Ask yourself that question. Stop falling for this bullshit. Ai. Jioni kuna dem anakuja kumexpose pale kwangu. Yeah, kuna mtu anakuja kumexpose pale kwangu. Wale amewakon kabisa. Demu wa Mombasa anakuja na atakuja na kirende yake. Na kwanza ni dem namwaminia, ni dem alikuwa anavuruga proper. Anakuja na my evidence zote. Tena alikuwa anaibia maskini. Wale wa mama wajiwezi kabisa, wale wa soko. Ati wapeane do, ati anafanya job na Mike Sonko, wapeane do sijui ya registration ndio waprocessiwe loan. Alikusanya hundreds of thousands from poor women. Akaeka kwa mfuko. Hakuna uganga hapa, ni utapeli. Utapeli inaendelea, no one is talking. No one is even trying to stop him. You people are supporting this nonsense. Eh? Instead of calling out someone like Samir, sahii mnakimbishana kwenda, sahii kungekuwa na watu sijui 5,000 wakicall out Samir kabisa kwa kudhalilisha mwanamke mwenye alikuwa ni bibi yake. Hakufanya umalaya na Nancy. Nancy ni mtu ametolewa mpaka ng'ombe. Eh? Huyu hata bila nini marriage certificate mali inatoka huyo ni hiyo ni ndoa. Amekuja kuanika uchi wake TikTok. No one is talking about it. Mnafatana kwenda kwa waganga, mko pale mnatumana manamba, mnatumana mapesa. Eh? Mnatapeliwa mkiona. Hakuna mtu atakuja kuchange life yako. Wewe tu ndio utajichange maisha yako. You can't just sit at mganga kumake rich. How? Kama ni katika njia yako ya umalaya, kama unafanya kazi kwa umalaya, unataka madawa ya kufanya umalaya, lazima utaoga, utatumia perfume, utajipodoa na ulale na wanaume wengi ndio upate pesa nyingi. Kama ni kwa biashara, you have to work hard. Hakuna mganga anaenda kukuletea pesa kwa account. Eh? Ati madawa ya kufanya umalaya, sijui ndio uonekane, sijui weke kwa mdomo ukiongea na mwanaume alale na wewe. No. Eh? You have to work hard. You must work hard. Hakuna mganga, waganga wenyewe ni maskini. Mi sijaiona mganga tajiri, lakini angalia mwenye anawapeleka kwa waganga. Kenye kimefanya yeye mwenyewe asinini asitajirike ni nini? Anajua mpaka kwa mlango ya waganga, anajua kuongea na majini. Eh? Anajua kukaribishwa na majini. Anaingia hivi masufuria zinaanguka. Yaani mganga ameweka mjukuu wake pale nyuma, Abdalla. Anamwambia wakinoki hivi mlango weka pukuku, angusha hizo masufuria, piganisha machupa, pasua. Ati majini. Majini na ni mjukuu wake Abdalla amekaa hapo nyuma.
Alafu mkifika mnasema ati majini zinatoka wapi? Zinatoka wapi majini? Ile ujinga yenye mko nayo hii TikTok mimi guy. We! This Amal thing must be stopped. Jioni tutakuwa pale kwangu, pale Aga Khan. Kujeni muone akiexposiwa mshenzi yeye. Ati content ni uganga. Kwani Kenya imeacha kukua Christian country? Christianity imenini kabisa? Imepotea kabisa kwa sababu ya TikTok content.
JB, swali langu ni
Mbona waganga wana utajiri? Exactly, Blue Lagoon.
huyu muhumbwa ndiye mganga. Swali langu ni kuna mganga anaweza kubali kuexposiwa biashara yake kwa social media? Huyu muhumbwa ndiye anauza content yake na anauzia wajinga.
Thank you.
Huyu mjinga ndiye mganga mwenyewe na ndiye anauzia wale wenye hawajielewi Kenyans huo ujinga. Ni mganga mgani mwenye ni asili mganga atakubali kazi yake iexposiwe kwa social media? Huyu mwanamke ndiye mganga mwenyewe, mjinga sana huyo. Kuna important issues to be addressed TikTok, si vitu kama hizo.
Let's keep tapping, guys. Nini? Packet ngapi? Pole, sorry, let me. Jamani Baringo girl. Aki comment section si mmelewa. Anyway, leo ni Saturday, most probably. Most probably. Haya, acha niangalie basi place tu nyingine ya kuzoom. Cause mi recording zangu zitawaboa. Zitawaboa.
Niko jealous. Jealous of what? Jealous of what? Hebu mniambie, niko jealous of
You are jealous of other platforms. That's what you are.
Tutaongea kama juzi sisi tumeongea mambo ya Amal. Kuna mahali mwana platform yote kitu highlight. Sisi tumeongelelea mambo ya Amal hapa hapa. Hapa hapa. Watu baba wamebabaika juzi juzi, jana na juzi wakiongelelewa mambo ya Amal. Sisi tuko tumeiongelelea hapa. Ni nini watu wana kwani the viewers are nothing?
Nani anaweza kubabaika? Nani anaweza kubabaikia ujinga?
Viewers nitanunua kwa TikTok
By then nilisikia Mwakio alisemanga alizaa na bwana ya mtu.
niweka 5 point ama hata 10,000.
Alikuwa kuja kumuexpose.
Yani
Nikitaka gifters niko Middle East. Kuna hizo networks you can connect with.
Then why do you have to talk about other people's gifters?
Gifters anakuja anakurushia TikTok universe. Mimi siko Kenya, niko Middle East.
Wasi wangekuja kwa birthday yako.
yake.
Kama ninge
Yeah, au wanataka hiyo distraction, alipotezea waache. Hawana kitu ya kujadili, hawana la maana, wapotezee.
Kai, wewe ni kupendwa raha.
unajua nini?
Yeah, obvious unajua.
Thank you for the
Wapotezea, fanya hata kama hujawasikia. Hayo ni maji ya moto ya chome nyumba hayo.
Lakini inasumbua watu. I am busy with minding my own business.
Misemo ya pwani.
I am unproblematic. But you're making me relevant. Is it that what I'm saying is relevant that you have to make people start poisoning and with your foot soldiers who are linking
Ai, ai.
What?
Ebu ona.
they are there to support?
Now that is good.
Please, I am minding my business as you are minding yours.
Wacha amalize ni mjibu.
Mind your business as I am minding mine. I know too much. I know too much, but you think that I
There is nothing you know, my dear. Kuja ulete vitu zenye unajua. There is nothing you know. Kuja ulete kenye unajua.
mbali na mimi as I have kept my distance.
Kwani wewe peke yako ndo unajua vitu? Kila saa you know too much. What you know, bring it out, my friend.
Thank you very much.
Ala, kila saa I know too much.
On to the tulitoka kwa chai ya Sandra, ya Amal kama Kibaka. Nilikuwa nangojea Sakina lakini hajaamka.
Huyo anatupigia kelele ati I know too much. Si ulete vitu unajua, acha kupigia watu kelele. What you know, bring it out. Nonsense. Bring out what you know. What's the big deal? I made an opinion and I said it very clearly. Why would you be hurt? Ati mpaka unasema eti ulisikia uchungu sana mtu akitoa gift. Ati nilisikia uchungu sana mtu akitoa gift. Why would you feel pain mtu akitoa gift? Hiyo si ni wivu? Hiyo ni wivu.
Hakuna mwenye anakula viewers kwa hii mtandao
We?
Hello?
na hakuna mwenye amezibwa mdomo ati kwa sababu hakuna views hata ongea. Hata tukibaki wawili tutaongea kenye iko kwa ground na tushike mseto disease.
Unajua kuni Diana, ukikumbuka she started by attacking everyone around you. That is how she started. Me, I felt at some point she wanted you there. That is why unasikia sahi ati anangoja sijui nani amke.
That's weird. Unajua? Let me tell you something. It's very weird. It's very strange for her to come up and say that ati tuna analyze, tunaongea sijui ati I know too much. What you know, bring it out. What's the big deal? Hizo vitu unajua hata sisi tunazijua.
Awezi chai. Yeah.
Kwani what's the big deal? Mimi mtu hawezi kunishtua kwa hii TikTok ati I know too much. Mimi I have no shame any day. Whatever you have, bring it out. Kunilicious. Ni nini unataka kushtua watu hapa ati you know too much? How can you start saying ati platform za Kenya ndio zinatumika sijui nini nini? That's why I called you out and I said these are platforms that have grown, they've developed, they've worked hard to keep their platforms. That's how platforms survive here. Platforms zina survive because of analysis na content. That is what they've been doing. Just like now, una analyze. Na mi nikajibu analysis yako. Si tulisikia analysis yako na tukarespond. Juu ulikuwa unasema ulisikia uchungu gift ikipata. Nikasema hii si ni wivu. Mpaka unasema ati watu wajichunge na maplatform za Kenya. Ai, kama uko Dubai, you are doing well. You are okay. Why would you worry?
Na mambo yake I know alikuwa ameisha sana, jaribu kujirudisha wapi where.
Diana. D. Hmm? Sikia.
Hapa watu wanakuja kwa raha zao, sasa ile wametaka, sasa ile wamejisikia, wanajadili wanayoyataka na kenye wamesikia kujadili.
Kweli dadangu. Magda, hujambo?
Sidhani kama kuna mtu anakula viewers hapa ama anakula nini.
Mambo favored by God. Lakini leo si nimerambishwa alafu kisha nikatukanwa bwanangu. Hey, yaani kuwa na bwana ni keke suku kwa hii TikTok.
Kuwa na bwana mwenye unalamba muji yake ndio shida, alafu unakuja kutuambia hiyo ndio nilikuambia hapo mbele ya Roch. Si Roch ndiye alikuambia uko na akili ndogo, favored by God,
Mimi I'm
ama umesahau?
going to listen, look and laugh.
You better look, listen and laugh.
By the way, when I came to you, I was really pissed off, you know?
I know.
Yeah. And then somebody just bashing me, I was like, no.
Mhm. Mhm.
Then I got a call.
Naomi, lakini pia we favored of God, favored by God, you're so full of shit. Let me just address you one second.
Please do it.
Ati
Because I don't even know.
Wewe you are the last person kukuja hapa kujaribu kulia victim.
Leave nizumie. Nataka kushika simu.
Wewe si ulikuwa unapandanga kwa Roch, unaingilia story ya Roch na Ati, yani you always involve yourself in things you have no idea vitu hujui.
Ama wacha tu, it's okay.
It is time wewe ukae chini address huyo bwana.
Utanitumia message, it's okay.
But I can't believe, what can't you believe? Ni nini uamini? Ni nini uamini?
Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie.
Like unakuanga, yani wewe hata hatukujui. Do you know half of the people over here? Nani? They can't even like describe you from Adam or ngoja nimalize kukuaddress wewe juu ya kuja hapa kulia victim.
Ndio hivyo, ndio maana mimi ni kudo. Address.
Wewe unaingililianga
Siwezi kulia.
Data waka.
about me. You make things that shut the fuck up and listen.
No, I did. I did. Do not
Wewe
tell me shut.
unaingililianga watu kila wakati, unaingililia chai za watu.
No, I need good connection now. Wacha nifungue mlango.
Ukiingililiwa ingililiwa na wache kiereere.
Nini nini?
Unakuanga na kierere kwanza, unafaa ukanyangwe na huyo bwanako mpaka nyanyako mpaka mapanya za ukanyangwe nyinyi huko kote juu ya unakuja hapa kuaddress sanctimonious
Ushafungulia wifi mlango. Tuna tap, tuna tap guys. Wacheni
Enjoy
nonsense.
kuenjoy content na mtap.
Kwenda huko kabisa. Mimi watu kama wewe hata siwezi wapatia the time of day.
Yawa.
You are a fake ass bitch. Alafu unakuja hapa kujifanya ati "Oh, ati mimi nimeingililiwa hadi bwanangu," na wajamuingililia vizuri, wamkanyange wamkanyange mpaka
Hata hara wala kesho wala kesho kutwa.
Magda,
na sasa unakuja kutuambia
Unajua kwa nini?
usimalize mafuta,
Hata hara wala
tufanye nini?
ngoja.
Unakuja kutuambia ya nini wewe?
kesho wala kesho. Ngoja nitakwambia hivi, Magda, Magda, Magda.
Wewe ni mnafiki wewe, huna maana, huna mbele wala nyuma. Wewe hata hakuna mtu anaweza taka kuchill na wewe. You are the fakest person on this app.
Ndo nakwambia nini, hata kile mtu ajina nini.
Ya favor imefika.
Now you can address me, stupid ass bitch.
Siku inakuanga moja.
Address ni kukanyange vizuri sana, umejileta hapa mzima mzima.
Nimekuwa unmuted
Kwani wewe ni fietu, mtu ananga akili.
Akili ni wewe na watu wa kwenu.
Ukisikia sahii kunilisha sahii, ukienda mahali usikie kunilisha za nakanyango, utapanda huko uende ukanyange kunilisha.
Woi,
Hey,
Una
nirekodie, nirekodie please.
you don't give a fuck about anyone, alafu nakuja hapa tukuhurumie.
Nirekodie hapo.
Oh, sawa, iko sawa, iko on record.
Umbwa wewe, takataka. You are a piece of shit favored by God.
takataka wewe usiniite mbwa wewe.
Toa hiyo jina kwanza, hiyo jina favored by God.
Ngoja nikwambie usiniite mimi mbwa.
Hata afadhali umbwa yangu iko kwako kuliko wewe.
Umesikia? Wewe mwenyewe uende ukameze mandondon zako sijui za bangi zako. Umesikia? Wewe mwenyewe ujijue, wewe hujui wala kesho wala kesho kutwa.
Na nitavuta bangi ni kukanyange ghasia kama wewe, siwezi bakisha wewe.
Live.
Chukua credit ulipe vitu.
Ulikuwa unakuja hapa kulia victim tukuhurumie. Ulikuwa unataka tukufanyie nini?
Usiniletee mimi.
Ghasia wewe, hata
Usiniletee mimi wewe.
Huu ni ule dem,
una akili.
Mimi
nimekumbuka. Huu
Nisikuletee, wewe unaletewa
angalie mwanamke
ni ule dem wa ile siku.
uko na nini wewe?
ambaye hana mbele wala nyuma.
Wewe ni nini ya kuleta wewe?
Ujijue, angalia,
Mimi na wewe nani ana mbele wala
Guy.
usiniletee mimi.
nyuma?
Okay,
Wewe
Wewe uko na nini?
tuendeleeni.
una mbele wala nyuma wewe.
Afadhali mimi niko na bwana ambaye namsafisha.
Wewe ujielewi.
Wewe uko na
Ako na bwana ambaye anamsafisha.
Unajua mimi si moderator, mimi nakuhurumia. Wewe akili wewe kuja hapa kulia
Guys,
mwanamke ambaye safisha wewe.
victim ukubembeleza.
Sikuwa nataka violence ndio hii
niliwaambia,
Hatukubembelezi wewe, wewe ni fietu.
imejileta.
Hata kama si
niliwaambia, si mnaona?
taka wewe unakuja hapa kupigia watu kelele ni kama unataka tukuhurumie.
Mimi ananisaidia mimi, wewe kunisaidia wewe.
Tunakuhurumia chokora kama wewe, tunakuhurumia nini?
Umesikia? Sitaki unihurumie.
Chokora
Hurumia bibi
Magda, ongeza
kazi yako ni
yako wewe,
petrol.
kuingilia vitu za watu, unataka tukuhurumie takataka wewe.
uenda ukarumie kwa bibi yako, sio
Kuja
Favored siku hizi anakuanga
mimi.
utongwe na umbo
na
Mimi najijua.
yangu wewe, jinga kabisa. Hebu mwanmutini anikanyange kidogo, mkanyange.
Nataka ni wewe na watu wa kwenu, na usiwahi kuniongelesha wewe mwanamke. Vuta ndomu yako polepole, maanake si hatuvuti. Nikija kuvuta nakwambia kama ambayo mvua ambayo
Finally amepata wa kumuokota.
Yeah.
Sasa mbona unangoja ile siku utavuta bangi?
iko na El Nino.
Si unichafue leo.
Maanake sivuti.
Manihara ameuliza nini?
Nichafue leo immediately.
Wewe mwenyewe
Like unauzia nani mboga ghasia
It's live, Manihara.
hujulikani, uko mbele wala nyuma, uko kila mahali.
kama wewe chokora? Chokora, umepanda hapa ati tukuhurumie.
Wajiongea chokorani wewe na watu wa kwenu.
Ulikuwa unafikiria tutakuhurumia?
Maanake mimi sikuli, mimi ngoja nikwambie.
Kunilisha. Udem amepanda hapa ati nimekanyangiwa bwanangu, ni kama ati tulikuwa tumhurumie. Hatukuhurumii umbwa hii. Kanyanga vizuri takataka wewe ya munisipaa.
Favored, nimekudrop, enda upigane huko kwingine.
Aya.
Imagine hicho kidem kinakuja
Unajua kwanza Favored, unajua kwanza nilikuwa na live yangu ya watu 30 sijui 40.
Rick,
Hebu Beauty kidogo.
Anakuja kuniambia ameangushwa huko kwa Roch.
Beauty. Unajua Shido mwanamke, she's the one who comes to tell people about her life na bwanake.
Wacha tusikie Kunilicious anasema nini.
Sasa watu wakitumia kile anasema. Sasa kama yeye mwenyewe watu wakitumia maneno yenye anasema kuhusu bwanake kumcharaza nayo, mbona asikie uchungu ndani anatuambia?
Wacha tusikie Kunilicious kwanza wewe.
zetu anakuja kusema venye bwanake amekanyangwa. Bwanake anatuhusu nini? Hajakanyangwa vizuri, akanyangwe vizuri wa bwanake.
Akaambia pesha mfunguke.
Umbwa yeye. Asiletee ujinga hapa.
Please.
Ati bwanangu amekanyangwa. Bwanake anatuhusu nini? Wewe unajua huyo bwanake? Kwani bwanake anatutombanga sisi? Usituletee kwanza, hata hajapigwa vita vizuri. Takataka yeye, na asikuje hapa tena nikiwa.
Unajua baadaye aliniletea chai akiniambia, wacha let me be precise, aliniambia amedropiwa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.